3.
Ijambo ry'Uhoraho riboneka mu gitabo c'Imigani igice ca 6 umurongo wa 32 na 33.
Neno linasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Ijambo riravuga riti usambana n'umugore aba ari igipfamutima.
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Usambana n'umugore aba ari igipfamutima.
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Usambana n'umugore aba ari igipfamutima.
Muulize jirani, wewe unazo?
Baza umugenzi wawe ati wewe urafise ubwenge?
Wewe unazo wewe?
Wewe urafise ubwenge?
Umelisikia neno?
Wumvise ijambo?
Sasa nakuuliza, unazo?
None rero ndakubaza, urafise ubwenge?
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Usambana n'umugore aba ari igipfamutima, ntagira ubwenge.
Afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake,
Ugira atyo abarondera guhonya ubugingo bwiwe,
atapata jeraha na kuvunjiwa heshima,
azoba yihamagariye inguma no gutituka,
wala fedheha yake haitafutika.
kandi ibara azoba yiyambitse ntirizozimangana.
Baba, ninakushukuru
Data, ndagushimiye
maana leo tena unakwenda kusema,
kubera yuko n'uyu munsi ugiye kuvuga,
na sisi tunasema kwa ujasiri na unyenyekevu.
natwe turavuga dushize amanga kandi duciye bugufi.
Sema Bwana,
Nuvuge Uhoraho,
sema, maana tuko tayari kusikia.
nuvuge Uhoraho kuko tuteze amatwi.
Sema tuyajue mapenzi yako.
Nuvuge kugira ngo tumenye ubugombe bwawe.
Sema ukituita kutoka katika dhambi
Nuvuge uduhamagara tuva mu byaha,
na kutukaribisha katika haki yako.
ubandanye uduha ikaze mu bugororotsi bwawe,
Mwenyezi Mungu, wewe unajua
kubera yuko wewe ubizi.
walioko hapa mbele yangu ni watoto wako,
Abari ngaha imbere yanje n'abana bawe,
mimi pia ni mtumishi wako,
kandi nanje ndi umukozi wawe,
na hata neno tulilosoma ni la kwako.
n'ijambo turiko dusoma ni iryawe.
Kwa maana nyingine ni kwamba vyote ni vyako.
Mu yandi majambo ni uko vyose ari ibyawe.
Sasa kwa sababu vyote ni vyako,
Rero kubera yuko vyose ari ibyawe, nuganze
tawala na mapenzi yako yatimie.
ubugombe bwawe bushike.
Ni katika jina la Yesu tumeomba.
Ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze, amen, amen,
Amen. Amen. Na wasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Haleluya.
amen, amen.
Amen. Leo nina furaha sana leo.
Uyu munsi ndanezerewe cyane.
Kwanza jana jioni, ni vizuri niwaambie hili.
Mbere kuva ejo hahise ku mugoroba byari byiza ko ndabikubwira.
Jana jioni, pastor, nilitolewa out.
Ejo ku mugoroba narasohokanywe hanze.
Nilitolewa out, pastor.
Narasohokanywe hanze
Nikapelekwa mahali panaitwa Kiriri Garden.
maze njanwa ahantu hitwa Kiriri Garden.
Nyie mmewahi kufika Kiriri Garden nyie?
Mwebwe mbega muramaze gushika Kiriri Garden?
Ilikuwa outing, yani muda ulikuwa unaenda na sitamani kurudi nyumbani.
Naho umwanya wari kuragenda sinashaka gusubira muhira.
Na nikabarikiwa sana.
Ndahezagirwa cyane, ndanezerwa cyane,
Na nikafurahi sana. Na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya marafiki wale walionitoa out jana.
kandi ndashima Imana ku bw'abarya bagenzi bansohokanye ejo hahise.
Lakini leo pia nina furaha, pastor.
Ariko kandi n'uyu munsi ndanezerewe, pastor.
Mambo mawili makubwa yametokea leo.
Ibintu bibiri bihambaye byabaye uyu munsi.
Jambo la kwanza kubwa kabisa,
Ikintu cya mbere gihambaye,
usiku saa 6:30
mw'ijoro saa 6:30
mke wangu alituma message.
madame wanje yandungikiye ubutumwa.
Mimi sikuiona, pastor.
Jewe sinabubonye kubera nari ndyamye.
Nilikuwa nimelala. Nilipofika kanisani,
Igihe nashika aha ku rusengero,
simu yangu ikashika wifi
telefone yanje yaciye yikonekta kuri internet,
na hiyo message ikaingia.
message icirinjira.
Inasema lile jengo tunalofanya biashara Kariakoo limeshika moto
Imessage yavuga ngo inzu tudandarizamwo i Kariakoo yahiye
na limeungua, na ametuma video clip, jengo linawaka moto, moshi unatoka.
kandi ryariko riraka umuriro, kuko yandungikiye akavideo Kerekana umwotsi riri iyo nzu iriko irasha.
Hata nimemwonyesha pastor na nimemwonyesha Pastor Lauren pale.
Yabinyeretse nivyo na Pastor Landry yabimweretse.
Moto, moshi mweusi mwingi unatoka.
Umwotsi wirabura mwinshi wariko urafumba,
Lakini akasema japo jengo zima limeungua,
ariko arambwira ati naho inzu yose yahiye,
ni korido yetu tu ndio haijagusa moto.
koridoro yacu tudandarizamwo yonyene niyo itahiye.
Ni korido yetu tu ndio haijaguswa na moto.
Koridoro yacu tudandarizamwo niyo yonyene itahiye,
Pale panalindwa na malaika.
kubera ko harinzwe n'abamarayika.
Ajua mimi nawaambia jamani, Mungu anasikia na kujibu maombi.
Jewe ndababwira yuko Imana yumva ikishura amasengesho.
Ukiangalia lile jengo lilivyoungua
Uravye ingene iyo nzu yahiye
na namna ambavyo sisi biashara yetu haijaguswa,
n'ingene ibidandazwa byacu bitakozweko,
ni unabaki kusema yuko Mungu mbinguni.
ubandanya uvuga nti Uhoraho ari mu ijuru.
Yuko Mungu mbinguni.
Mu ijuru hari Imana.
Yeye anaelisha ndege wa angani.
Imana igaburira inyoni zo mu kirere.
Yeye anaevisha ua la kondeni.
Imana yambika ishugwe ryo mu kiyaya, na twebwe iratuzigama.
Anatulinda na sisi. Ndio maana nawaambia usiwe na hofu,
Nico gituma ndababwira ngo ntugire ubwoba, ntugire ugukekeranya.
usiwe na mashaka. God is in control.
Imana iri kuriko irabyitwararitse.
Na ngoja nikwambie, hata vingeungua moto,
Reka ndabikubwire, naho byari gusha,
Mungu anabaki kuwa Mungu.
Imana yari kuguma ari Imana.
Yeye aliyevileta
Imana yabizanye
hata angevirejesha tu.
yari kuzobidusubiza.
Mara hii ameamua tu aonyeshe tunasema kitangaza.
Uyu bugusa Imana yahisemwo kwerekana mujiza.
Ameamua tu aonyeshe muujiza
Imana yahisemwo kwerekana igitangaza.
ya kwamba wale wanaolinda vitu vyao kwa waganga wa kienyeji
Rero bamwe bakunda kurindisha ibintu byabo imbaraga ziva ku bapfumu, ntabwo bigera bagira amahoro.
bado hawajakuwa salama. Sisi tunaolindwa na Mungu.
Twebwe tuzigamwe n'Imana.
Nimesema sisi tunaolindwa na Mungu.
Mvuze ni twebwe tuzigamwa n'Imana.
Sisi tunaolindwa na Mungu.
Twebwe tuzigamwe n'Imana, nta bwoba tugira, turaryama ataco twinona,
Hatuna hofu. Tunalala usingizi kwa sababu God is in control.
kubera yuko Imana ihora iri maso.
Hilo ni la kwanza.
Ico ni icya mbere.
La pili, nilisoma na binti mmoja Bugema, she was non-Adventist.
Icya kabiri, niganye n'umukobwa umwe i Bugema, ntiyari umu Adventiste.
Ni mzaliwa wa hapa Burundi.
Avuka hano i Burundi.
Non-Adventist. Baba yake alikuwa mchungaji wa hizi Sunday churches.
Ntiyari umu Adventiste, ariko se yari umupasitoro w'ano mashengero asenga dimanche.
Na ameolewa na mume wake ni mchungaji kwenye hayo makanisa.
Kandi yarabiriwe n'umugabo w'umupasitoro muri ayo mashengero.
Mume wake yuko Dubai this week.
Umugabo wiwe muri iyi ndwi ari i Dubai.
Sasa nilipomwambia niko Bujumbura,
Igihe namubwira ko ndi ngaha i Bujumbura, aca avuga ati pastor,
akasema pastor, hata mume wangu japo amesafiri,
naho umugabo wanje yafashe urugendo,
I have to come and see you my brother.
ndagomba kuza maze tukabonana musanzanje.
Na amesema mida ya saa 5:30 hivi.
Kandi yavuze yuko saa 5:30, saa 5:30 azoba ashitse aha
Mida ya saa 5:30 atakuwa amefika hapa ili aabudu pamoja nasi
kugira ngo dusengere hamwe, hanyuma tubonane, hanyuma tuganire.
na tuonane na tuongee. Na leo pastor, nimekwambia kwamba nimealikwa nyumbani kwa Elize.
Kandi uyu munsi pastor nakubwiye yuko Elize yaduhaye ikaze wiwe.
Sasa tukimaliza ibada tutaenda naye kwa Elize huko.
Tuhejeje no gusenga tuca tujana n'uwo mukobwa kwa Elize kugira ngo turye imikeke.
Tule mikeke huko. Hivi wachungaji wa Kiadventista wanakula mikeke? Kwa hiyo leo nina furaha sana pale.
Kubw'ibyo uyu munsi ndanezerewe cyane.
Bariki sana. Mwaka ni 980 kabla ya Kristo.
Umwaka ni uw'980 mbere y'uko Kristo avuka.
Daudi akiwa na umri wa miaka 45.
Dawudi afise imyaka 45.
Finally amekaa kwenye kiti cha mfalme wa Israel.
Yaje kurangira yicaye ku ntebe y'ubwami ya Isirayeli.
Na nchi iko imara.
Kandi igihugu, ihanga ryari rikomeye.
Jeshi liko vizuri.
Igisirikare gipanze neza,
ufalme wake umesimama
ubwami bwiwe buhamangiye buhagaze,
na mambo yake yanamwendea vizuri.
Ibintu vyiwe bimugenderako.
Unaposoma kitabu cha Samueli wa pili sura ya 11,
Igihe usoma Samweli wa kabiri igice c'11,
inasema ni kipindi ambacho wafalme walienda kwenye vita,
Bibiliya ivuga ko cyari igihe abami baja mu ntambara,
lakini kwa sababu Daudi jeshi lake lilikuwa imara sana
ariko kubera yuko Dawidi igisirikare ciwe cyari gihambaye cyane,
na Mungu amembariki sana,
Imana nayo ikaba yari yaramuhezagiye cyane,
wafalme wanapokwenda vitani,
abami igihe baja mu ntambara,
yeye hana sababu ya kuhangaika kwenda vitani.
Wewe nta mpamvu n'imwe yari afise ngo yirirwe arigora aja mu ntambara.
Anatuma tu jeshi lake vitani.
Yarungitse gusa igisirikare ciwe mu ntambara.
Na jioni moja
Hanyuma umugoroba umwe,
akiwa anapunga jua,
igihe yariko arota akazuba,
anatazama ufalme wake,
araba ubwami bwiwe,
Biblia inasema Daudi akatembea juu ya ukuta.
Bibiliya ivuga ngo Dawidi atangura gutembera hejuru y'inzu.
Kuna hatari unapomuona mfalme anatembea juu ya ukuta.
Hari akaga iyo ubonye umwami ariko agendagenda hejuru y'inzu.
Nyakati zote utakazosoma Biblia yako,
Igihe cyose uzosoma Bibiliya yawe,
ukikutana na mfalme yuko juu ya ukuta,
niwasanga hano handitse ko umwami yari hejuru,
ujue ya kwamba anguko limekaribia.
Uzoca umenya yuko ukugwa kwegereje.
Mfalme Nebukadneza wa Babel
Nebukadineza w'i Babuloni
akiwa juu ya ukuta anasema, je, huu sio ufalme niliyoujenga kwa nguvu yangu?
igihe yari hejuru ku nzu, Yavuze ngo mbega ubu si ubwami jewe niyubakiye?
Hii si ngome niliyoitengeneza kwa nguvu zangu?
Mbega izi si nkingi nishingiye jewe ubwanje?
Na akiwa katika kutamka maneno hayo juu ya ukuta,
Kandi igihe yariko aravuga ayo majambo hejuru ku nzu,
neno linasema akachanganyikiwa
ijambo riravuga ngo atakaza ubwenge,
na akakimbia kama mnyama porini,
maze yiruka nk'igikoko mu ishamba.
na miaka 7 akakaa porini,
Imyaka 7 aba mu ishamba,
akila majani kama ng'ombe,
arisha ubwatsi nk'inka,
kwa sababu mfalme akisimama juu ya ukuta,
kubera yuko umwami agiye hejuru ku nzu, Ibintu bikurikirana ukugwa.
kinachofuata ni anguko. Absalom naye akiwa juu ya ukuta,
Absalomo nawe igihe yari hejuru ku nzu, igihe Absalomo yari hejuru ku nzu,
Absalom akiwa juu ya ukuta, alizini na wake za baba yake.
Yaciye asambanya abagore ba se.
Yaani kuna hatari unapomuona mfalme amesimama juu ya ukuta.
Rero harakaga igihe ubonye umwami ahagaze hejuru, Dawidi ari hejuru ku nzu,
Daudi akiwa juu ya ukuta, ndipo anapomuona Bathsheba
niho yabona Betisheba,
na anaanguka kwenye dhambi ya uzinzi.
maze acakorokera mu cyaha c'ubusambanyi.
Ninawaambia kuna hatari unapomuona mfalme amesimama juu ya ukuta.
Ndababwira ko hari akaga igihe ubonye umwami ahagaze hejuru ku nzu, ni nk'aho Imana yifuza kumenya
Ni kana kwamba Mungu anataka ujue kwamba hakuna siku utakuwa juu ya mambo ya maisha yako.
yuko ata munsi n'umwe uzokwigera uba hejuru y'ibibazo y'ubuzima bwawe.
Hakuna siku wewe mwanadamu utakuwa in control.
Ntabwo nta munsi n'umwe uzokwigera wifatira ibintu mu minwe wewe ubwawe.
Salama yako ni kumwacha Mungu awe juu ya mambo yako.
Inshingano yawe ni kureka Imana akaba ariyo yitwararika ibyawe.
The moment you're on top of your life,
Igihe uzoba uri hejuru,
the moment you're on top of things,
igihe uzoba uri ku rugero rwo hejuru,
a fall is the next step.
Uzomenya yuko ukugwa ariyo ntambwe izokurikira.
Biblia inasema jihadharini sana.
Bibiliya ivuga ngo mwirinde.
Yeyote azanie kwamba amesimama
Umuntu uwo ari we wese yiyumvira ko ahagaze,
ndiye anayeanguka.
yirinde ntagwe.
Usiwe juu ya mambo yako, usiwe juu ya maisha yako, usiwe juu ya familia yako, usiwe juu ya watoto wako, usiwe juu ya biashara yako.
Ntukabe hejuru y'ibintu byawe, ntukabe hejuru y'ubuzima bwawe, ntukabe hejuru y'umuryango wawe, ntukabe hejuru y'abana bawe, ntukabe hejuru y'urudandazwa rwawe.
Acha Mungu awe juu ya mambo yako.
Reka Imana bariyo ibiganza.
Wanaonielewa waseme amina.
Abanahura nibavuge batamene.
Daudi akiwa juu ya ukuta,
Dawidi igihe yari hejuru ku nzu.
Shida ni kwamba mnapofikiria ukuta mnafikiria kama hiyo fence ya kanisa.
Kumbure hari igihe mwiyumvira iyi nzu yari hejuru yayo ko imeze nk'urwo ruhome rw'iryo shengero.
Hii historia inatuambia
Iyi nkuru iratubwira
kwamba ngome ya Yerusalemu
yuko inkingi ya Yerusalemu
ilikuwa imezungukwa na ukuta mnene,
Yerusalemu yari iyo nkingi yari ikikujwe n'uruhome runini rwagutse, uruhome rwagutse
ukuta mnene ambao farasi wanne waliweza kupishana wakienda
ku buryo amafarasi ane yirukira hejuru anyurangana.
na wengine wanne wakirudi.
Ni kuvuga amafarasi ane akagenda iyi sansi, ayandi akaza gutya.
Kwa hiyo sio kaukuta kama hako,
Si kuvuga si nk'aka gahome,
ni ukuta wa ngome.
ni urukuta rumeze nk'inkingi ikomeye.
Jioni jeshi lake likiwa vitani,
Rero Dawidi igisirikare ciwe kiri ku ntambara, mu ntambara, wewe yariko aritemberera hejuru ku nzu.
yeye anatembea juu ya ukuta. Na anapotazama mitaa ya Yerusalemu,
Hanyuma igihe yitegereza ibisagara by'i Yerusalemu,
jicho lake lina zoom kama hiyo kamera,
ijisho ryiwe ryaciye rizuminga nk'iyo kamera riragagamisha.
lina zoom mpaka linamuona mrembo akiwa anaoga,
Ijisho rya Dawidi rica riragagamisha ribona umugore w'ikimonge ariko aroga, ariko aroga.
akiwa anaoga. Na Daudi anawaambia askari wake,
Dawidi acabwira abasoda biwe
niitieni huyo mama,
ati: "Mpamagarire uyo mugore,
nina jambo na yeye.
mfise ico ndi bumubwire."
Sasa unajua mimi kwa sababu ni mtoto wa mchungaji,
Urazi jewe kubera yuko ndi umwana w'umupasitoro,
tulijifunza kusoma kupitia Biblia.
twarigishije kwiga biciye muri Bibiliya.
Kwa hiyo nilipokuwa nasoma hii story for the first time,
Mu gihe nariko ndasoma inkuru ubwa mbere,
mimi nikajua huyu mfalme wa Israeli Daudi huyu
jewe naciye menya ati uyu mwami w'Abisirayeli
aliyepakwa mafuta na Bwana huyu
yasutswe ko amavuta n'Uhoraho
anamuita huyu mama ili ampatie hela aende akajenge bafu,
ahamagaye ko yari ahamagaye uyu mugore kugira ngo amuhe amafaranga aje kubaka dushe,
au anamuita ili ampe onyo,
canke amuhamagaye kugira ngo amuburire,
mama, kwa sababu bafu lako sio zuri,
ngo amuburire ati: "Muvyeyi, kubera yuko dushe yawe atari nziza,
basi usioge mchana mama,
ntuzohore woga ku murango, uzoza uroga ku mugoroba ijoro ryinjiye."
uwe unaoga jioni, giza likishaingia. Lakini inaonekana askari wa Daudi
Ariko biboneka yuko abasoda ba Dawidi
walikuwa wanamfahamu sana huyu jamaa.
bari bazi neza Dawidi.
Mara moja tu aliposema muiteni huyu mama,
Rimwe ubu akivuga ati: "Muhamagara uwo mugore,"
wakaanza kumwambia mzee,
baciye batangura kumubwira ati: "Mutamu."
huyu ni mke wa Uria.
Baciye bamubwira bati: "Mutamu, uyu ni umugore wa Uriya,
Huyu mama unayemuita akaolewa huyu.
uyu uhamagaye arabiriwe,
Huyu ni mtoto wa Eliam.
uyu ni umukobwa wa Eliyamu,
Huyu ni mjukuu wa Ahithofel.
uyu ni umwuzukuru wa Ahitofeli,
Ehe, ni mtoto wa Eliam,
ni umwana wa Eliyamu,
mjukuu wa Ahithofel,
umwuzukuru wa Ahitofeli,
na ni mke wa Uria.
kandi n'umugore wa Uriya."
Na ukisoma Samueli wa pili 23:34,
Usomye Samweli wa kabiri
23:34,
igice cya 23 ku murongo wa 34,
Daudi anaweka listi ya majenerali wa jeshi lake.
Dawidi usanga ariko aragira urutonde rw'abajenerale biwe.
Na moja ya majina unayokutana kwenye majemedari hodari wa jeshi la Daudi,
Kandi rimwe mu mazina ushobora gusanga muri iyi liste y'abajenerale bahambaye ba Dawidi,
utakuta jina la Uria,
uzohasanga izina rya Uriya,
mume wa huyu dada Bathsheba.
umugabo w'uyu Betisheba.
Utakutana na jina la Eliam,
Uzohasanga izina rya Eliyamu,
baba wa huyu dada.
Se w'uyu mugore.
Lakini Daudi kwa sababu hana akili kabisa,
Ariko kubera yuko Dawidi yari yatakaje ubwenge,
yeye ameshaweka jambo lake kichwani.
wewe yari yamaze kwiyumvisha ibyo agomba akore, maze avuga ngo: Mafu.
Anasema sijali, Mume wake awe general,
Umugabo wiwe abe generale,
baba yake awe general,
Se wiwe abe generale, jewe mfise ico nshaka
nina jambo langu na hakuna litakalonizuia.
kandi nta kinzibiranya.
Ukisoma Samueli wa pili 15:12,
Usomye rero muri Samweli wa kabiri igice c'15 ku murongo wa 12,
Samueli wa pili 15:12,
igitabo cya kabiri cya Samweli 15:12, Bibiliya izokubwira
Biblia itakwambia ya kwamba Ahithofel babu yake Bathsheba
Ahitofeli, sekuru wa Betisheba,
alikuwa ndio mshauri wa kwanza mkuu wa Daudi.
Niwe yari umujenama wa mbere wa Dawidi.
Kwa hiyo Daudi anaposema muiteni Bathsheba,
Ibyo rero Dawidi iyo avuga ngo hamagara Betisheba,
na askari wanapomwambia
kandi abasoda bakamubwira
huyu ni mtoto wa Eliam,
uyu ni umukobwa wa Eliyamu,
ni mtoto wa general wa jeshi lako,
ni umukobwa wa generale wo mugenerale wawe, uyu ni umugore wa Uriya,
huyu ni mke wa Uria, ni mke wa general wa jeshi lako,
uyu ni umugore w'umugenerale wo mu gisirikare cyawe,
huyu ni mjukuu wa Ahithofel,
uyu ni umwuzukuru wa Ahitofeli,
ni mjukuu wa mshauri wako mkuu.
uyu ni umwuzukuru w'umujenama wawe mukuru.
Lakini Biblia inasema mtu azinie na mwanamke
Ariko Bibiliya iravuga iti usambana n'umugore
hana akili kabisa, akili haifanyi kazi.
aba ari igipfamutima, iyo ubwenge nta kintu buba buriko bukora.
Daudi akamuita mama yule
Maze Dawidi ahamagaza uwo mugore,
na Daudi akambaka mama yule.
maze Dawidi asambana nawe.
Kusambana ndio kubaka, sio kuzini.
Ndiyo,
Kubaka.
Kumufata ku nguvu, amufata ku nguvu,
Akambaka, akamfuata kwa nguvu, akambaka mama yule.
amufata ku nguvu, amufata ku nguvu.
Unasema pastor, una uhakika alimbaka?
Urashobora kumbaza ati pastor, none wewe urazi neza ko yamufashe ku nguvu?
Ellen White anaandika kwenye kitabu kinaitwa Beginning of the End ukurasa wa 364.
Ellen G. White avuga mu gitabo intango y'iherezo,
Beginning of the End, ukurasa wa 364,
kuri paji ya 364, paragrafu ya 6, avuga ngo icyaha cya Dawidi
paragraph ya 6, anasema dhambi ya Daudi ilikuwa dhidi ya Mungu,
cyari hagati y'Imana, Betisheba na Uriya.
Bathsheba na Uria. The sin of David was a sin against God,
Icyaha cya Dawidi cyari icyaha ku Mana,
was a sin against Bathsheba,
cyari icyaha kuri Batisheba,
was a sin against Uriah.
Cyari n'icyaha kuri Eliyamu.
Hii ni Uriah.
Uriya.
Uria, yeah.
Uriya.
Ni dhambi dhidi ya Bathsheba
Ni icyaha kuri Batisheba
kwa sababu Bathsheba hakutaka kushiriki jambo hilo.
kubera yuko Batisheba burya ntiyari abikeneye.
Daudi ametumia nguvu na mamlaka yake
Dawidi yakoresheje inguvu n'ubushobozi bwiwe gufata ku nguvu uyo mugore.
kumbaka mama huyu. Na baada ya kumbaka mama huyu,
Inyuma yo kumufata ku nguvu,
Daudi anamfukuza mama huyu.
Dawidi yaciye yirukana uwo mugore, ati mviraho, singomba kukubona.
Toka, sitaki kukuona. Mama anaondoka na uchungu,
Maze umugore agenda ababaye, uwo mugore agenda ariko ararira, agenda afise ibimubabaje kubera ko yafashwe ku nguvu.
anaondoka na machozi, anaondoka na maumivu. Amebakwa, kabakwa na mfalme.
Yafashwe ku nguvu n'umwami.
Nani atamtetea?
None ninde azomuburanira?
Kesi atapeleka mahakama gani?
Mbega ni hehe, ni ubuhe bucamanza azokwitura?
Muda si mrefu, huyu mama anamtumia Daudi ujumbe,
Igihe nticyabaye kirekire, uyu mugore yaciye arungikira Dawidi ubutumwa,
anamwambia Daudi, biolojia inasema,
maze abwira Dawidi ati ibijanye n'imibereho bivuga, ibijanye n'imibereho n'ubuzima bivuga yuko rimwe mu kwezi
biolojia inasema ya kwamba mara moja kwa mwezi mwili wa mwanamke huwa unajitakasa wenyewe.
umubiri w'umugore utegerezwa kwitunganya wo ubwawe.
Na tangia umenifanyia lile jambo ulilonifanyia,
Hanyuma rero kuva igihe unkoreye bijya wankoreye,
mwili wangu umeacha kujitakasa.
umubiri wanje ntucitunganya.
Maana yake ni kwamba kuna kiumbe kinachotakaswa ndani yangu.
Kubera yuko bishoboka ko hari ikindi kintu Cyaremwe kiriko kitunganirizwa muri jewe.
Hapo nimetumia lugha ya watu wazima.
Aho nakoresheje imvugo y'abantu bakuze.
Vijana ambao hamjaoa msijali.
Abasore batararongora ntimubyiteho.
Mkikua mtaelewa.
Nimwakura muzobitahura.
Daudi akajua ametenda dhambi.
Dawidi acamenya ko yakoze icyaha.
Amemfanya mke wa mtu amekuwa na mimba.
Yari yateye umugore w'abandi inda.
Na Daudi anafanya kile ambacho wengi tunafanya tukitenda dhambi.
Dawidi nawe yaciye akora kimwe benshi bakunda gukora dukoze icyaha.
Anajaribu kuificha dhambi.
Yaciye agerageza kunyegeza icyaha.
Nimekuja kuwaambia katika kambi hili,
Naje kubabwira muri ibi bikorane,
dhambi huwa haifichiki.
Ibyaha ntabwo byama binyegezwa.
Dhambi huwa haipotezewi.
Ntabwo ibyaha byama bitakaririyo.
Dhambi huwa hauifuniki funiki.
Ntushobora kunyegeza icyaha.
Dawa ya dhambi ni moja tu.
Umuti w'icyaha ni umwe.
Toba.
Kwihana.
Repentance.
Kwihana.
Na tunapoongelea toba,
Kandi iyo mvuga ku bijyanye no kwihana,
hatuongelei kukiri dhambi.
Ntabwo tuba turiko turavuga kwatura icyaha.
Wengi wetu tunakiri dhambi, Pastor.
Abenshi turatura.
Ni kama huna uhakika na unachokisema.
Nina uhakika. Kukiri.
Una uhakika? Oya, wengi wetu tunakiri dhambi,
Benshi turavuga icyaha,
lakini huwa hatutubu dhambi.
ariko ntitucihane.
Unamwambia Mungu, samehe dhambi zangu.
Ukavuga ngo Mana harira ibyaha byanje.
Dhambi zangu nyingi kama mchanga wa bahari.
Ibyaha byanje ni byinshi nk'umusenyi wo ku kiyaga.
Hiyo unafanya tu siasa na Mungu.
Aho uri kuragira ibya politike ni Imana uteka imitwe.
Maana ya neno toba,
Ico bisobanura kwihana,
maana ya neno repentance
ico bisobanura kwihana
ni kubadili mwelekeo.
Ni guhinduka, ni guhindura ingendo.
Ni kusema nilikuwa ninakwenda mwelekeo huu,
Ni kuvuga ngo nariko nderekeza ino,
lakini sasa ninatubu, na kwa sababu ninatubu, ninabadili mwelekeo, ninatembea katika njia ya Bwana.
none rero ubu ndihanye, kandi kubera yuko nihanye, ndahinduye icyerekezo, Maze ndagenda mu nzira y'Uhoraho.
Kusema tu Mungu, mimi ni muongo, mimi ni mzinzi, mimi ni mwizi, sio dawa ya dhambi.
Ntukavuge ngo jewe ndi umubeshi, ndi umusambanyi, ndi umusuma. Ntabwo ari wo muti w'icyaha.
Dawa ya dhambi ni kufanya intentional decision.
Umuti w'icyaha ni gukora, ni gufata ingingo ufise intumbero.
Intentional decision
Ni gufata ingingo ufise intumbero,
to change a direction
maze ugahindura icyerekezo,
from sinful living
maze ukava mu mibereho y'icyaha
to righteous living.
ukerekeza mu mibereho y'ubugororotsi.
And I am here to tell you that you don't have the power
Kandi ndi ngaha kugira ngo ndakubwire, wewe nta bushobozi ufise kugira ngo uhindure icyerekezo.
to change direction. This can only take place if the Spirit of God is in your heart.
Ibi gusa byobaho igihe Mpwemu w'Uhoraho ari mu mutima wawe.
He has the power to change your direction.
Niwe afise ubushobozi bwo guhindura icyerekezo cyawe.
Wanaonielewa waseme amina.
Abantahuye nibavuge bati amen.
Kwa hiyo Daudi akaanza kuficha.
Ubw'ibyo rero Dawidi atangura kunyegeza.
Mnajua hii habari.
Ati turazi iyi nkuru, murazi iyi nkuru.
Akaita mume wa huyu mama.
Aca ahamagara umugabo w'uyo mugore,
Akamwambia, bwana, wewe ni moja ya majemedari wangu.
maze aramubwira ngo wewe uri umwe mu bajenerali banje,
Sasa nimekupa tu ka holiday kadogo.
rero ndaguhaye agakonje gatoya, genda muhira, genda muhira.
Nenda nyumbani. Na neno linasema nenda nyumbani
Kandi ijambo riravuga ngo genda muhira,
ukanawe miguu.
wiyuhagire, woze ibirenge.
Mungu alikuwa anajua Biblia itasomwa na watoto.
Bibiri Imana yari izi yuko Bibiri izosomwa n'abana.
Na kama hujaelewa basi utaelewa kambi la mwakani.
Namba utarabitahura uzobitahura mu bikorane bikuru bizoza.
Uria anasema ninawezaje kwenda nyumbani?
Uriya acavuga ati noshobora nte kuja muhira?
Wakati wenzangu wanakufa vitani.
Mu gihe bagenzanje bariko barahonera ku rugamba.
Neno linasema Uria akalala kwenye lango la mfalme.
Ijambo riravuga ngo Uriya yaciye aryama aho kw'irembo.
Daudi anaamka asubuhi anauliza, jamani, jamaa alienda?
Maze Dawidi abyutse mu gatondo aca arabaza ati: "Mbega wa mugabo yagiye?"
Akamwambia huyu jamaa mshamba sana huyu.
Maze baramubwira bati: "Uyu mugabo sinzi ingene ameze."
Hata tuna mashaka na wanaume wake.
Turanafise mbere no gukekeranya ku bubasha bwiwe bw'ubugabo.
Wakasema basi ninajua dawa ya kumfanya aende.
Dawidi acavuga ati: "Jewe ndazi umuti wo kumuha kugira ngo agende."
Akampa pombe kali.
Maze acamuha inzoga ikarishe.
Pombe kali kabisa.
Inzoga ikarishe cyane.
Sio hizi zinazotengenezwa kwenye breweries.
Ntabwo ari izi zikorerwa muri Brarudi.
Zile zinazotengenezwa na wamama kule vijijini.
Ahubwo nizijya zikorwa n'abagore hiyo mu bigwati.
Uria baada ya kuwa amekunywa pombe,
Uriya rero inyuma yo kunywa inzoga,
Daudi anamuuliza Uria, hizi ni ngapi?
Maze Dawidi abaza Uriya ati: "Ibi ni bingahe?"
Uria anasema ni tatu ama ni nne.
Uriya akaca avuga ngo ni bitatu canke bine.
Najua tayari imeshika huyu.
Maze Dawidi aravuga ati: "Yafashwe."
Akamwambia nenda nyumbani ukanawe miguu wewe.
Aca amubwira ati: "Genda muhira woga ibirenge."
Uria hakuwa Muisraeli.
Ntabwo Uriya yari Umwisirayeli.
Alikuwa ni mataifa.
Ahubwo yari umunyamahanga.
Kwa maana nyingine Uria hakuwa Muadventista msabato.
Mu yandi majambo Uriya ntabwo yari umuadventiste w'umunsi, ahubwo yari umupagani.
Alikuwa ni mtu wa upagani. Lakini pamoja na Uria kuwa mtu wa kipagani,
Ariko hamwe n'uko Eliya yari umupagani,
na Daudi ni mfalme aliyepakwa mafuta na nabii wa Mungu,
Dawidi nawe ari umwami yashizwe amavuta n'uvugishwa n'Imana,
bado Uria alifanya maamuzi yaliyo bora akiwa amelewa
Uriya yafashe ingingo y'ukuri aborewe
kuliko Daudi akiwa amepakwa mafuta na nabii wa Mungu.
gusumba Dawidi yari yarashizwe amavuta n'uvugishwa n'Imana.
Ningekuwa na muda ningekuambia wacha kiburi cha uzima wewe.
Iyaba nari mfise akanya mba ndakubwiye ati: "Reka kwishyira hejuru mu buzima.
Acha kujifanya wewe ni bora kuliko wengine.
Reka kwigira nkaho umenga uri mwiza gusumba abandi."
Mimi SDA, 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 nasoma lesoni SDA, nasoma Spirit of Prophecy SDA.
Jewe ndi umudivantiste, umudivantiste, nsoma indongozi, nsoma mpwemu buhanuzi.
Kuna watu hata milango ya kanisa hawajawahi kuingia,
Hariho abantu n'imiryango y'urushengero batarayinjiramo,
lakini maadili yao ni bora kuliko wewe unayesali kila siku.
ariko ibyabo ugasanga ari byiza gusumba wewe.
Daudi si alikuwa mfalme wa taifa la Mungu?
Dawidi ntiyari umwami w'ihanga ryera ry'Imana?
Mnajua kwamba Daudi alipakwa mafuta mara tatu,
Mbega mwari muzi yuko Dawidi yasizwe amavuta gatatu?
3 different times.
Gatatu, ibihe bitatu bitandukanye.
Yani ni kama mtu aliyebatizwa mara tatu,
Bisobanura ngo ni nk'umuntu yoba amaze kubatizwa irya gatatu, ariko ubwenge bwiwe bwari bucononekaye
lakini bado akili yake ni mbovu kuliko Uria ambaye hajawahi kubatizwa hata mara moja.
gusumba Eliya atari bwabatizwe n'umunsi n'umwe.
Mtu azinie na mwanamke ntabwenke afise,
Usambana n'umugore hana akili,
ntabwenke afise kabisa.
Hana akili kabisa.
Daudi alipoona Uria amekataa kuingia kwenye mtego,
Dawidi amaze kubona Uriya yanse kwinjira muri ico kigeragezo, muri uwo mutego,
akasema sasa njia iliyobaki ni moja.
Maze aramuhamagara ati: "Ngwino, hasigaye kimwe."
Yaani Yeye kutubu anaona ni kazi ngumu kuliko kuua.
Dawidi wewe yabona kwihana bimukomereye gusumba kwica.
Mnaipata hiyo?
Mbega ibyo murabitahura?
Yaani si angepiga tu magoti amlilie Mungu, amlilie Mungu, amlilie Mungu na Mungu akamsamehe.
Mbega niyo yaraberewe no gufukama maze akaririra Imana maze ikamuharira?
Yeye anapambana kuificha dhambi.
Wewe yari kagwanira kunyegeza icaha.
Na neno linasema aifichaye dhambi yake itamwangamiza.
Kandi ijambo riravuga ngo upfukafuka ibigabitanyo byiwe bizomurimbura.
Katika mji wa Morogoro,
Mu gisagara c'i Morogoro,
baba mmoja alikuwa anatoka kazini jioni,
umupapa umwe yaravuye ku kazi ku mugoroba,
anaendesha Toyota double cabin Hilux.
Ariko aratwaza imodoka yo mu bwoko bwa Toyota.
Ina ngao kubwa kabisa pale mbele ya chuma.
Yari ifise amatara manini.
Ngao ya chuma.
Yari ifise kijya cuma Kijya cuma gikingira hajya imbere.
Shield. Sasa akagonga bodaboda
Kinini. Maze aragonga imoto.
na akafanya kile ambacho wengi wetu tunafanya.
Hanyuma acakora kijya benshi muri twebwe bakunda gukora.
Alivyoona bodaboda imeangukia kule,
Amaze kubona pikipiki ihenukiye hariya,
Akaamua kuipita aendelee kukimbia.
Afata ingingo yo kwica iruhande maze yiruke.
Ambacho hakujua ni kwamba yule aliyemgonga
Ntabwo yari azi yuko uwo yagonze
amenasa kwenye ngao ya gari,
yafashe hajya kwa kijya cuma c'imbere
na anavyokimbia yuko anaburuza miguu,
kandi mu gihe yari kagenda nawe yari karaburuta
akaburuza miguu ikakatika,
yaraburuta amaguru aracika, Ubusoge buracika burameneka.
utumbo ukamwagika. Na anashangaa kila pikipiki inayomuona akija
Kandi aratangara igihe aca atangazwa no kubona ipikipiki ariyo yose bahura
inageuza inaanza kumfuata.
yaca ikata igatangura kumwiruka.
Kila pikipiki inayokuja inageuza inaanza kumfuata.
Ipikipiki ariyo yose yaca ikata igatangura kumukurikira.
Akapiga simu nyumbani, fungueni gate, fungueni gate, fungueni gate.
Maze aca ahamagara muhira ati: "Nyaruka munyugurire portail."
Walipofungua geti
Igihe bugurura portail
akaingia ndani.
Aca arinjira imbere.
Mtoto anashangaa kuna mtu ananing'inia kiwiliwili kinaning'inia kwenye gari.
Umwana acatangazwa no kubona hari umuntu afashe ajya imbere kandi yumiyeko.
Na yeye baba anashuka anajifanya hajui kinachoendelea, anamuuliza mbona unashangaa shangaa, funga gati.
Hanyuma uyu mugabo acaruruka yigira nkaho umenga ntazi ibiriko biraja mbere.
Dhambi huwa haikimbiwi.
Icyaha n'igihungwa, ntabwo icyaha kinyegezwa.
Dhambi huwa haifichwi. Mungu ametupa dawa ya dhambi.
Imana yaraduhaye umuti w'icyaha.
Azitubuye dhambi zake atasamehewa.
Yihana ibyaha byiwe azobabarigwa.
Daudi akamuua Uria.
Dawidi aca arica Uriya,
Tena alimuua vibaya.
kandi yamwishe nabi.
Alimuua na watu wengine ambao walikuwa hawahusiki.
Yari yamwicishije abandi bantu batari babirimwo.
Na habari zinapomjia kwamba bwana askari wako wamekufa vitani,
Kandi igihe amakuru yamushikira avuga ngo umusoda wawe yapfiriye ku rugamba,
askari wako sio mmoja, askari wako wamefia vitani.
Ntabwo yari umwe, ahubwo yavuga ngo abasoda bawe bapfiriye ku rugamba.
Daudi anatoa a careless statement.
Maze Dawidi aca asohora ijambo ry'umuntu atabyitayeho, Ijambo ryerekana ko atabyitayeho.
Very careless. Anasema mwanaume mmoja anakula kwa upanga
Maze avuga ngo erega inkota ihitana uwigombye,
na mwingine anakufa kwa upanga.
ngo n'uwundi ikamuhitana.
Haya mambo yanatokea tu.
Ati ibi byama byashitse, iki ntabwo ari ikibazo gikomeye,
It's not a big deal. It's just a part of life.
iki ni agace gatoya k'ubuzima.
Unajua tunapofika Samueli wa pili sura ya 12,
Urazi iyo tugeze muri Samweli wa kabiri igice c'12,
yule mtoto anayezaliwa na Bathsheba anakufa.
urya mwana yabyawe na Betisheba yarapfuye.
Unafika Samueli wa pili 13,
Ushitse muri Samweli wa kabiri 13,
mtoto mkubwa wa Daudi anaitwa Amnon.
umuhungu mukuru wa Dawidi yitwa Amunoni.
Amnoni ni kijana wa kwanza kuzaliwa na Daudi.
Amunoni niwe yari imfura ya Dawidi.
Huyu ndio alikuwa mrithi wa kiti baada ya baba kuondoka.
Uyu niwe yategerezwa kwegukira ingoma Dawidi amaze gutambura.
Amnoni akaingia shida.
Amunoni aca yinjira mu bibazo,
Akampenda dada yake anayezaliwa na mama mwingine.
aca akunda mushiki we yabyagwa n'uwundi mugore wa Dawidi.
Baba ni Daudi,
Wose yari Dawidi, ariko ntibari basangiye ba nyina.
mama tofauti. Yaani Amnoni akimuona yule dada, Amnoni anachanganyikiwa.
Uwo Amunoni iyo yabona uwo mukobwa yaca atakaza ubwenge, umutima ukamuvamo ukaja mu maguru, ubwenge bukaja
Moyo unakimbilia miguuni, akili inaenda kiunoni, maini anakuja moyoni, anachanganyikiwa kabisa.
atakaza ubwenge.
Biblia inasema akachanganyikiwa mpaka akawa anajisikia kama anaumwa.
Bibiliya ivuga ngo yaratakaje ubwenge kugeza n'aho yumva amenga aragwaye.
Kazini wake akamuuliza, wewe mtoto wa mfalme, mbona unakaa kinyonge kinyonge, what's the problem?
Maze umwe aramubaza ati: "Mbega wewe umwana w'umwami ko wama ufise ubute, ni ikihe kibazo?"
Akamwambia, bwana, huyu dada yangu akipita bwana, kila nikimuona bwana
Maze aramubwira ngo: "Erega je iyo mbonye uyu mushikanje nje numva
nasikia kuvurugwa vurugwa.
Binkomereye mu bwenge.
Akamwambia wewe ni mtoto wa mfalme wewe.
Maze aca aramubwira ati: "Wari umwana w'umwami.
Kila kitu hapa nchini ni cha kwako.
Ibintu byose byo muri iki gihugu ni iby'iwawe.
Wewe mwambie tu baba unaumwa,
Wewe gusa bwira so ko ugwaye,
amtume dada yako Tamari aje akupikie mkate.
maze abwire Tamari aze agutekera imfungurwa.
Dada akishafika nyumbani kwako, wewe ni mtu mzima,
Hanyuma rero Tamari niyaza agashika mu nzu yawe, wewe urakuze, uca umenya icyo ukora.
unajua cha kufanya wewe. Na kweli Amnoni akafanya huo mpango, akamwambia baba, najisikia vibaya,
Kandi Amunoni n'iby'ukuri yavuye akora ivyo. Maze abwira se ati: "Numva merewe nabi,
naomba umtume dada yangu Tamari aje anipikie.
ndagusabye umbwirire Tamari aza ntekere utwo kurya."
Tamari akaja na unga, akaja na mafuta, akaanza kukanda mkate, akaanza kukanda mkate, anakanda, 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 mwishowe akakandwa yeye,
Tamari aca azana ifu, azana amavuta, atangura gukora umukate, atangura gukora umukate, akora umukate, akora umukate, hanyuma bije kurangirira ku gukandwa, kandi akandwa na musaza we.
na amekandwa na kaka yake. Dada akaingia shida, akasema kwa kuwa umeshavuka huu mpaka,
Hanyuma uwo mukobwa aja mu bibazo, maze aravuga ati: "Kubera yuko warenze izi mbibe, izi soni unteje,
hii ni aibu hii, nioe basi niwe tu mke wako,
tumuntwara mpinduke umugore wawe, ntwara mpinduke umugore wawe."
nioe tu niwe mke wako. Amnoni akafanya kile Daudi alichokifanya,
Amunoni acakora ca kindi Dawidi yakora, maze abwira Tamara ati: "Mva imbere,
akamwambia toka, sitaki kukuona, toka, nikikuona nasikia kichefuchefu,
sinshaka kukubona kandi, genda."
toka kabisa. Dada akabembeleza, dada akalia.
Maze Tamara aramwinginga, ararira.
Amnoni anamwambia toka, nilichokuwa nakitaka nimekipata.
Amunoni amubwira ati: "Mva imbere," ati: "Ico narondera nakironse."
Amnoni amebaka dada yake.
Amunoni yafashe ku nguvu mushiki we.
Biblia inasema mtu azinie na mwanamke hana, yani ni kama mnyama, hana akili kabisa, ni kama kikoko, ameze ni kikoko kabisa.
Bibiliya ivuga ngo umugore, umuntu asambana n'umugore aba ameze nk'igikoko, nta bwenge afise, nta ameze nk'igikoko, yuko kama mnyama.
Biblia inasema Tamari kwa uchungu akachana mavazi,
Tamari, Bibiliya nikivuga, ababaye cyane, yaciye yitanamurira impuzu, maze yisiga inkungugu,
akajipaka mchanga, akaenda nyumbani analia,
maze ataha ariko ararira.
na Israeli yote ikajua ya kwamba Amnoni kambaka dada yake.
Kandi Isirayeli yose ikimenya yuko Amunoni yafashe ku nguvu mushiki we.
Daudi ndiye mfalme.
Dawidi niwe yari umwami.
How will he handle this?
Mbega ni gute ibi bintu azovyifatamo?
Daudi anakaa kimya mzee.
Dawidi aca arinumira.
Ita press conference mzee.
Maze baca bamubwira bati: "Tumako inama y'igihutihuti, maze wiyamirize iri bara Amunoni yakoze."
Ukemee hiki amefanya Amnoni. Daudi yuko kimya.
Maze Dawidi abandanya atekereje, ati: "Hamagaza inama y'umuryango kugira ngo ibi bintu tubivugeko, tuyaongeye, tuyamalize."
Ita family meeting. Tuyaongea ya mambo. Tuvivuge ko tuvimare. Daudi yuko kimya.
Dawidi abandanya kwinumira.
Absalom ndiyo kaka yake na Tamari.
Abusalomo niwe yari musaza wa Tamari,
Wamezaliwa tumbo moja na Tamari.
bari bakomotse mu nda imwe.
Absalom akasubiria for 2 years.
Abusalomo acarindira imyaka iyi ibiri,
2 years. 2 years.
imyaka 2,
Kwamba baba ataita family meeting
yuko data ari buhamagare inama y'umuryango, maze yiyamirize acahe Amunoni.
amkemee Amnoni. Miaka miwili inapopita, Absalom akasema enough is enough.
Imyaka 2 birangiye, Abusalomo aravuga ngo: "Birahagije,
Kama baba hatashughulika na hili swala,
namba data atazohagurukira iki kibazo, jewe nzocirangiriza."
mimi nitalimaliza mwenyewe. Akamwambia mzee, nimenyoa kondoo manyoya,
Maze abwira ati: "Mtama," ati: "Nakemuje intama,
sasa nataka nifanye sherehe,
rero ndashaka gukora umunsi mukuru, era yuko nakoze urudandazwa rukomeye."
maana nimefanya biashara kubwa. Daudi akasema niko busy, sitakuja.
Dawidi acavuga ati: "Ndafatiriwe, sinza."
Akamwambia basi tuma vijana watoto wa mama wengine waje tusherehekee.
Abusalomo acabwira se ati: "Basi ndungikira abandi bana bavuye kuri ba mama baze."
Daudi akatoa oda watoto wake wa kiume wote waende nyumbani kwa Absalom.
Maze Dawidi atanga itegeko abana biwe b'abahungu bose baje kwa Abusalomo.
Wote wakitaka kutimiza mipango yao mibaya
Bose bashatse gushitsa imigambi mibi baca kuri se,
wanapita kwa baba, ili Amnoni ambake Tamari.
kugira ngo Afate ku nguvu Tamari, Se yarabyinjiyemo.
Baba alihusika. Na ili mpango wa Absalom utimie,
Kandi no kugira ngo umugambi wa Abusalomu ubeho, Na se kandi yongera kandi kubyinjiramo.
baba tena anahusika. Baba akaagiza vijana,
Maze se abwira abasore, Umunsi mukuru uraba.
pati ikafanyika. Ni pati ya watoto wa mfalme, muziki mkubwa, nyama choma, bia kidogo kwa mbali, waini kidogo kwa mbali.
Umunsi mukuru w'abana b'umwami, umuziki uhambaye, inyama zokeje, Ibi inzoga zike, Vino nkeya.
Jua linapoenda kuzama,
Igihe izuba ryari ryegereje kurenga,
mshale unaonekana hewani,
Umuco wereka,
mshale unaonekana hewani, mkuki,
Icumu rica riragaragara, rica riragaragara,
mkuki unaonekana hewani, na hauonekani umetoka kwa nani.
Kandi ni iryo cumu ntiryabonetse uriteye,
Unatua kifuani mwa Amnoni.
Maze ryikubita mu gikiriza cya Amunoni, maze Amunoni acagwa hasi,
Amnoni anaanguka chini, damu ya Amnoni inamwagika,
amaraso ya Amunoni araseseka, Maze Amunoni apfiraho.
Amnoni anafia pale. Absalom ameua kaka yake.
Abusalomu Yishe mwene wabo.
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Usambana n'umugore Nta bwenge agira.
Sasa hapa kuna shida.
Aha rero hari ikibazo.
Habari zinamfikia mfalme Daudi kwamba watoto wako wote wamekufa.
Inkuru zarashikiye umwami Dawidi yuko abana bawe bapfuye.
Si mnajua habari inakolea ukiexaggerate.
Mbega ntimuzi yuko inkuru iryoha iyo ukabirije?
Yaani lazima uitie chumvi kidogo.
Ni ngombwa uyirunge.
Watoto wako wote wamekufa.
Abana bawe bose bapfuye.
Daudi anaanza kulia.
Dawidi atangura kurira.
Akiwa analia, anaona farasi za vijana wake wanakuja.
Ariko ararira, Maze acabona amafarasi y'abahungu biwe aje.
Wote wanapofika, Biblia inasema walipomuona baba yao wakapaza sauti, wakalia, wakalia, ni kana kwamba wanasema, Baba, wewe ndio umeyaleta yote haya.
Bose bashitse, Bibiliya ivuga ngo igihe babona se, baca bavuga n'ijwi rirenga, bararira, bararira, ni nk'aho bariko bavuga, Data, wewe ni wewe wazanye ibi byose.
Baba, wewe ndio umeleta laana.
Data, ibi wewe ni wewe wabikweze.
Vijana wakalia na Daudi akalia.
Maze bararira, Dawidi nawe ararira.
Wamefika vijana wote
Bose bari bashitse abasore, kiretse Abusalomu Na Amunoni.
isipokuwa Absalom na Amnoni. Amnoni ameua kaka yake, Amnoni ameuawa
Amunoni yishwe,
na Absalom amekimbia.
Abusalomu nawe yahunze.
Baba anasema nikimuona Absalom,
Maze se aca aravuga ngo mbonye Abusalomu,
ama zangu ama zake,
tuzohuza ubwayi.
Tuzohuza ubwayi, Tuzohuza ubwayi, hivyo hivyo, hivyo hivyo, tutaonana.
Tuzohuza ubwayi. Tuzobonana.
Na Absalom anajua baba yake ni mtu wa vita,
Maze Abusalomu nawe yarazi ko se ari umuntu w'intambara, Maze ariruka.
akakimbia. Lakini sasa lazima tumuulize Daudi,
Ariko ni ngombwa tubaze Dawidi,
mbona hii hasira haukuionyesha dhidi ya Amnoni?
Mbega kubera ko utashavuye nk'uku kuri Amunoni?
Alipombaka dada yake, mbona ukukasirika hivi?
Igihe yafata ku nguvu mushiki we, kutashavuye kugeza ino?
Absalom akiwa anapuyanga puyanga huko for 3 years.
Absalomu ariko arayebayeba hiyo mu myaka 3, Imyaka 3.
3 years, 3 years. Akakutana na jenerali wa jeshi la Daudi
Yaciye ahura n'umujenerale w'igisirikare cya Dawidi Yitwa Yowabu.
anaitwa Yoab. Akamwambia, wewe Absalom unafanya nini huku?
Maze aramubaza ati mbega Abusalomu ukora ikino?
Akamwambia, bwana mzee anataka kuniua.
Maze aca aramubwira ati data agomba kunyica.
Akamwambia, rudi nyumbani,
Maze aramubwira ati subira muhira, Tuzobirangiza.
tutayamaliza. Hata hivyo si mtu mmoja anakula kwa upanga
Mbega inkota ntigahura umuntu umwe N'uwundi ikamugahura?
na mwingine anakufa kwa upanga? Kwani alipokufa Uria ndio ulikuwa uchungu sana? Si naye ni mwanadamu tu kama Amnoni.
Ehe, none igihe Uriya wewe yapfa, mbega ntiyarameze nka Amunoni?
Subiri muhira.
Subira muhira, rudi nyumbani.
Na Absalom akarudi nyumbani.
Absalomu asubira muhira.
Lakini mfalme Daudi akasema,
Ariko umwami Dawidi aravuga,
japo amekaa amerudi nyumbani,
naho yagarutse,
sitaki kuona uso wake.
Singomba kubona mu maso hiwe.
Singomba. Ndavyanse.
Ninakataa.
Sitaki kuona uso wake.
Sinshaka kubona mu maso hiwe.
Akae, lakini sitaki kumuona.
Yicare ngaho ariko sinshaka kumubona.
Soma Biblia.
Soma Bibiliya.
Neno linasema Absalom alikaa kwenye lango la mfalme miaka 2.
Ijambo rivuga ko Absalomu yagumye ngaho ku irembo imyaka 2
asimuone mfalme uso wake.
kugira ntibigeze babonana n'umwami.
Baba amekasirika, amekataa kusamehe mtoto.
Se yari yashavuye, yanse kubabarira umwana.
Absalom akasema miaka 2 inatosha.
Absalomu aravuga ngo imyaka 2 irahagije, namba yanse ko twiyuzuza reka tugwane.
Kama amekataa kupatana, tuingie vita. Na Absalom akaanza political strategy.
Maze Absalomu atangura politiki, amayeri ya politiki.
Absalom alikuwa anafanana sana na baba yake.
Absalomu yari ameze nka se.
Ukisoma Biblia zile characteristics zinamueleza Daudi kijana mwekundu, mwenye nywele nyingi, mwenye macho mazuri. Ndio characteristic hizo hizo zinamueleza Absalom.
Usomye Bibiliya bijya birango bivugwa kuri Dawidi, umusore w'inzobe afise amaso meza n'imishatsi, niko na Absalomu yari ameze.
Sasa Absalom yeye akaenda kukaa kwenye geti la kuingilia Yerusalemu.
Maze Absalomu acagenda akambikaho mw'irembo ryo kwinjira i Yerusalemu.
Anakuja mwanamama analia.
Maze hakaza umugore arira, ararira, arira.
Analia. Absalom anamuuliza, haugenda he?
Maze Absalomu akaca amubaza,
Haugenda he?
unaenda wapi?
Haugenda he?
Unaenda wapi?
Agenda kumlava umwami.
Ninaenda kumuona mfalme.
Kufikia Saturday nitapreach kwa Kirundi, subirini tu.
Gushika kw'isabato nzosigura mu Kirundi atirindi.
Angenda kuraba umwami.
Ninaenda kumuona mfalme.
Shida nini?
Ufisikie kibazo?
Kibazo niki?
Shida nini?
Anasema mume wangu alikufa.
Umugabo wanje yapfuye.
Kaka zake wamechukua mali zote na mashamba na nyumba.
None abo bavukana n'umugabo batwaye ibintu byose, amatongo n'ibindi.
Absalom anasema wewe mfalme aongoze Israeli yote na asikie kesi za viwanja na mashamba.
Maze Absalomu akaca abwira uwo mugore ati mbega umwami ayoboye igihugu cyose yoja muri izo manza z'amatongo ni umwami arafatiriwe cyane n'amabanga y'igihugu, reka je ndakwifashirize.
Mfalme yuko bize sana na mambo ya kitaifa. Sasa wacha nikusaidie. Barua ndio hii.
Ati ngiri kete.
Na pale chini ameweka signature ya Prince Absalom.
Maze hajya hasi akaca amusinyira agakubita ko ni sinye.
Si unaona mimi nafanana na mfalme?
Ati je ntubona ko nsa n'umwami?
Nenda uambie regional commissioner, umwambie governor kwamba Prince Absalom amesema
Genda ubwire buramatari yuko umuganwa Absalomu avuze yuko uyu munsi nyene batorera inyishu ikibazo cyawe.
leo hii utatue tatizo lako. Mama anapoenda na barua kwa governor,
Igihe umubyeyi yajana ikete kwa buramatari,
kuna muhuri wa Absalom,
hariko n'ikashe ya Absalomu umwana w'umwami.
mtoto wa mfalme. Governor anatatua tatizo.
Ubwo nyene buramatari yaca aheza ikibazo, maze umugore akavuga mu mutima,
Mama anasema moyoni, kama kuna mtu hapa Israeli,
namba hari umuntu ngaha muri Isirayeli, Absalomu ni umuntu mwiza cyane.
Absalom ni mtu mzuri sana. Absalom ni mtu mwiza chane.
Absalomu ni mtu mzuri sana.
Siku nyingine amekaa pale kwenye geti, anakuja mzee analia.
Ikindi gihe ari ngaha kw'irembo, ahura n'undi muntu arira, ugiye he?
Unaenda wapi? Angeenda kuona mwami.
Ninaenda kumuona mfalme.
Ikibazo niki?
Shida nini?
Wametapeli mfanyabiashara mwenzangu, amenicross, amechukua pesa.
Uwo dukorera hamwe urudandazwa ya nyeskrotse.
Ambia mfalme is busy with national issues, wacha ujinga wewe.
Maze Absalomu akaca amubwira ati umwami arafatiriwe cyane, reka ubujuju.
Sisi ndio vijana wake, tunamsaidia matatizo madogo madogo.
Twebwe ni twebwe dufasha umwami ibibazo bito bito nk'ivyo.
Barua ndio hii, peleka kwa governor.
Ngiri kete shira buramatari, uyu munsi nyene ibyawe bigaruka, uwo munsi nyene ibyiwe bikagaruka.
Leo hii mali zako zirudi. Hiyo siku mali zinarudi. Yaani mali zikirudi, yule mwanaume anasema
Ni kuvuga ibintu bigarutse,
kama kuna mtu mwema hapa Israeli,
ujya mugabo akaca avuga ati namba hariho umuntu mwiza ngaha muri Isirayeli, Absalomu ni mtu mzuri, ni mtu mzuri, ni mtu mzuri sana.
Absalom ni mtu mwiza. Ni mtu mwiza chane. Mtu mwiza chane. Inasema ndani ya muda mfupi mioyo ya Israeli wote
Maze mu gihe gito imitima y'Abisirayeli yose icihindukirira Absalomu.
ikamgeukia Absalom. Na baba anapoambiwa watu wanaanza kusema Absalom, Absalom.
Maze igihe se yabwirwa ngo abantu batanguye kuvuga Absalomu, Absalomu,
Baba akasema basi tupatane na Absalom.
se yaciye avuga ati reka rero duhure na Absalomu,
Mwiteni, mwiteni tupatane.
twiyuzuze na Absalomu.
Absalom akasema hakuna meeting itafanyika hapa.
Maze Absalomu arahakana ati nta nama ikorwa, ati genda gukubita kudeta.
Ninakupindua. Coup d'etat. Siku inafika, Absalom anaweka jeshi nje ya malango ya Israeli.
Iyo umunsi uragera, Absalomu acapanga igisoda hanze y'irembo rya Isirayeli,
Mbele ameshika yeye farasi
imbere ari wayoboye igitero n'ifarasi,
na vijana wako nyuma wanakimbia.
inyuma naho hari iyindi misore yiwe
Absalomu akaanza kuingia Israeli.
Absalomu atangura kwinjira muri Isirayeli.
Anaingia, anaelekea palace, anaenda ikulu.
Arinjira, yerekeye ku kirimba, Yerekeye ku kirimba.
Daudi akapata habari, Absalomu amekusanya jeshi, wanakuja kukumaliza.
Dawidi aronka amakuru yuko Absalomu yapanze igisoda kandi baraje kukurangiza.
Daudi akashika vitu vichache na askari wachache.
Dawidi afata utuntu duke n'abasoda bake, maze barahunga, Maze igihugu kiba gikubiswe kudeta.
Daudi akakimbia, nchi imepinduliwa. Kijana amepindua baba.
Maze umwana abakubise kudeta se.
Kijana anapofika ikulu
Igihe Absalomu yagera ku kirimba, aca ahasanga umugabo, mzee mmoja, umutama
anakuta mzee mmoja umutama, anaitwa Ahithofel,
yitwa Ahitofeli,
amekaa ametulia.
Yicaye atekanye.
Anamwambia Absalom, karibu.
Maze aramuha ikaze ati: "Absalomu, karibu."
Hata hivyo umechelewa sana, karibu.
Karibu, wari wacerewe.
Akamwambia, natafuta mzee nimuue.
Maze Absalomu aca aramubwira ati: "Ndondera mutama ndamwica."
Akaambia mzee aishatoroka.
Maze aramubwira ati: "Mutama yahunze."
Sasa unajua mimi ndio mshauri wa baba yako na tumetengeneza hii nchi kuwa imara kwa ushauri wangu.
Ati: "Mbega wewe ntusanga uzi ko ndi umujenama wa so kandi twubatse iki gihugu nk'uku nyene?"
Ukikubali nitakuwa mshauri wako.
Ati: "Niwavyemera je nzokubera umujyanama."
Na ufalme wako utakuwa imara kuliko wa baba yako.
Ati: "Kandi ubwami bwawe buzokomera gusumba ubwa so."
Kijana anataka madaraka, hajali vingine.
Uwo musore wewe yishakira gusa kwitegekera, nta bindi yari.
Akamwambia, nakupa presidential appointee.
Maze aca amuzeza leta, amuha décret.
Kwamba huyu ndio mshauri wangu.
Maze amuha décret avuga ati: "Uyu niwe mujyanama wawe."
Na mzee akamwambia, nataka nikushauri ushauri wa kwanza.
Maze Ahitofeli acabwira Absalomu ati: "Ngomba kuguhanura impanuro ya mbere."
Unajua sasa hivi hawa watu wa Israeli
Urazi ubu aba bantu bo muri Isirayeli
wanadhani mnafanya drama na politics.
Basa n'abakina agakino muri politiki.
Sasa ili wajue kabisa you are serious
Kugira ngo bamenye yuko uri umunyakuri
na wajue kabisa umegombana na mzee.
Kandi bamenye yuko koko uri kurwana na so.
Mzee wako ameacha wanawake watatu hapa,
Papa wawe yasize abagore batatu hano.
Wapandishe juu ya ukuta,
Burize uruhome, burize hejuru,
juu ya ukuta, na Israeli wote waone,
Abisirayeli bose babone,
uende ulale nao,
uryamane nabo,
ndio Israeli watajua
niho Abisirayeli bose bazomenya
ya kwamba you mean business.
Yuko uri ubirimwo.
Kijana na si nimeshakwambia mtu anayezini na mwanamke hana akili kabisa.
Mbega sinakubwiye yuko usambana n'umugore atabwenge agira?
Au hilo fungu sijakusomea? Si nimekusomea?
Canke iryo somo sinagusomeye?
Absalom akapandisha mama zake,
Abusalomu atwara ba babyeyi ba nyina,
nyina mama zake,
Ba nyina,
akawapandisha juu ya ukuta, na Israeli wote wakaona
aburiza hejuru, Abisirayeli bose barabibona Abusalomu yuko ariko asambana Na ba nyinabo.
Absalom anazini na wake za baba yake. Mtu azinie na mwanamke tabwe nkafise.
Usambana n'umugore Hana hakili.
Sasa unajua Ahithofeli alikuwa analipiza kisasi.
Ahitofeli yariko arihora.
Alisema ni juu ya ukuta huu,
Avuga ngo naha nyene hejuru,
huyu Daudi aliita binti yangu na kumbaka, aliita mjukuu wangu na kumbaka,
Dawidi Dawidi yahamagariye umwuzukuru wanje amufata ku ngufu.
na juu ya ukuta huu kile alichofanyiwa mjukuu wangu
Kandi hejuru kirya umwuzukuru wanje yakorewe,
na yeye lazima wake zake wafanyiwe.
Ni ngombwa ko nawe abagore biwe bagikorerwa.
Absalom Daudi akiwa anakimbia huko maporini,
Dawidi ariko ariruka hiyo mu mashamba,
anasikia breaking news,
yaciye yumva amakuru yihutirwa.
Absalom apandisha wake wa mfalme Daudi juu ya ukuta
Absalomo yajanye abagore b'umwami hejuru, Maze arabasambanya.
na amewapiga tukio. Daudi akachukua mavazi akachana,
Dawidi yitantamurira impuzu,
akajifunga kichwani matambara tambara,
maze yihambirira ibitambara mu mutwe,
akajipaka maudongo, Akaanza kuondoka analia.
Aca yisurirako umukungugu. Atangura kugenda ararira.
Analia kama mtoto mdogo.
Arira nk'umwana muto.
Kulikuwa na mtu mmoja ndugu yake na mfalme Sauli.
Hariho umuntu umwe mwene wabo n'umwami Sawuli.
Baada ya Sauli kufa alikimbia kuishi maporini.
Inyuma yaho Sawuli apfiriye yari yirukanye kuba mu mashamba.
Na alikuwa amechanganyikiwa.
Kandi yari yaratakaje ubwenge.
Amechanganyikiwa, changanyikiwa hivi.
Alikuwa amechanganyikiwa. Yari yaratakaje ubwenge.
Akamuona Daudi analia.
Maze abona Dawidi ariko ararira.
Akasema huyu ni Daudi.
Maze aravuga ati uyu ni Dawidi.
Daudi analia amejipaka machanga.
Uyu ni Dawidi yisuriye ku mukungugu arira.
Biblia inasema Jamaa likacheka sana.
Maze uwo mugabo aratwenga cyane.
Yaani mtu azinie na mwanamke
Bisobanura ko usambana n'umugore ababuze ubwenge, ababuze ubwenge
anakosa akili, anakosa akili kiasi kwamba hata kichaa akimtazama,
urugero rwaho n'umusazi amubonye,
mzazi anasema mimi ni kichaa, lakini huyu amenizidi.
jewe naratakaje ubwenge, Ariko uyu we aranduta.
Jamaa akamcheka, akamcheka.
Maze aramutwenga, aramutwenga.
Yoabu akakasirika akataka kumuua.
Maze Yowabu arashavura ashaka kumwica.
Daudi akamwambia achana naye.
Maze Dawidi aramubwira ati mureke.
Wakakaa porini.
Bayicaraho mu ishyamba.
Daudi akajipanga.
Maze Dawidi aritegura.
Akamwambia Yoabu, lazima turudishe ufalme.
Maze abwira Yowabu ati turagomba kugarura ubwami.
Lazima turudishe ufalme.
Turagomba kugarura ubwami.
Wanapanga jeshi.
Maze bategura igisirikare.
Wanasema nendeni.
Maze barakirungika ati Nimugende mukure ku ngoma Absalomu.
Nendeni mkampindue Absalom. Kabla hawajaondoka, Daudi anatoa command.
Imbere yuko bagenda, Dawidi yaciye atanga itegeko.
Musimguse mwanangu Absalom.
Ntimugire icyo mugira umwana wanje Absalomu.
Uweni yoyote yule.
Muyice bose.
Musiguse mwanangu Absalom.
Ntimugire icyo mutwara umwana wanje Absalomu.
Mumesikia?
Mwabyumvise?
Yes sir.
Maze baravuga bati yego nyakubahwa.
Wakaenda.
Aragenda.
Vita ikapiganwa.
Iyi ntambara iragwanwa.
Ni baba na mtoto wanapambana.
Ni se n'umwana bariko barahuza ubwayi.
Ni damu moja inapambana.
Amaraso amwe niyo yariko aragwana.
Ni jeshi la Israeli linapambana.
Ni igisirikare cya Isirayeli cyariko kirigwanya.
Damu ikaanza kumwagika.
Maze amaraso yatangura kumeneka.
Watu 1000 wakafa.
Abantu ibihumbi baraca.
Watu 5,000 wakafa.
Abantu igihumbi n'ibihumbi bitanu baraca.
Watu 10,000 wakafa.
Abantu 10,000 barapfa.
Watu 15,000 wakafa.
Abantu 15,000 barapfa.
Watu 19,999 wakafa.
Abantu 19,999 barapfa.
Na ndipo askari mmoja anakuja anamwambia Yoabu, nimekuta Absalom amekwama kwenye mti.
Niho umusirikare umwe yaje abwira Yowabu ati nasanze Absalomu Amanitse ku giti.
Alikuwa anakimbia na farasi,
Yariko arirukira ku ifarasi,
nywele zikashika kwenye mti.
Maze imishatsi ifatwa mu giti.
Huyu jamaa alikuwa na nywele ndefu, alikuwa anafanya haircut mara moja kwa mwaka.
Yari afise imishatsi miremire kuko yimwesha rimwe mu mwaka.
Na akikata anaenda kupima nywele kwa weighing scale.
Kandi iyo yimwesha yaca aja gupima imishatsi ku munzani.
Na zile nywele zilikuwa 2 shekels.
Kandi zapima kuriba kwazo kwari shekeli 2.
Nzito kweli kweli.
Zari ziremereye.
Sasa alikuwa hajaenda barber shop.
Rero ntiyari bwagende kwimwesha.
Akiendesha farasi, nywele zikakamata kwenye mti.
Ariko agendesha ifarasi, Imishatsi icifatwa mu giti.
Farasi akaenda.
Ubwo ifarasi ibandanya igenda.
Akabaki ananing'inia.
Wewe acasigara yenenyaho.
Askari akamuona.
Umusoda aramubona.
Alipomuona akakumbuka king's order.
Igihe yamwibuka yaciye
Ile order ya mfalme.
Yaciye yibuka itegeko ry'umwami.
Usiguse mwanangu Absalom.
Ntimugire icyo mutwara Absalomu.
Kwa hiyo akatoka akakimbia akamwambia Yoabu,
Maze aca aravaho agenda kubwira Yowabu ati nabonye Absalomu Ariko arenena ku giti.
nimemwona Absalom ananing'inia kwenye mti. Yoabu akamuuliza umefanya nini?
Yowabu aca aramubaza turi gukora iki?
Akamwambia mimi sikuweza kumgusa kwa sababu mfalme alisema mwanaye asiguswe.
Ati jewe sinamukozeko Kubera yuko umwami yatubujije gukora ku mwana wiwe.
Yoabu akasema cha kijuju.
Maze Yowabu aravuga ati huna akili.
Yoabu akaenda akamkuta Absalom ananing'inia pale analia.
Yowabu aca aragenda Asanga Absalomu ariko arenena.
Yoabu akachukua mkuki,
Maze Yowabu atora icumu Aramutera.
Piga! Damu ikamwagika.
Iyo amaraso arameneka.
Absalom amekufa.
Absalomu arapfa.
Yoabu akasema huyu amefanya coup d'etat,
Maze Absalomu Yowabu avuga ati uyo yakoze kudeta,
hawezi kuzikwa kama mtoto wa mfalme.
Ntabwo ashobora guhambwa nk'umwana w'umwami.
Wakamtupa kwenye shimo, wakamfukia Mawe.
Maze bamuterera mu kinogo, Maze bamuhamba bamutera amabuye.
Yaani akiwa amekufa wakawa wanapiga mawe maiti yake wakimfukia.
Yapfuye batera amabuye ikiziga ciwe.
Hivyo ndivyo Absalom alivyozikwa.
Uko niko Abusalomu yahambwe.
Yoabu anatuma kijana, nenda kamwambie mfalme kwamba vita imeisha.
Yowabu aca atuma umusore, genda ubwire umwami yuko intambara yarangiye.
Kijana sio Muisraeli.
Ati
Ahimaazi sio Muisraeli.
Ahimasi yajanye iyo nkuru ntiyari Umwisirayeli, ntiyari Umwisirayeli.
Sio Muisraeli. Na Yoabu amemtuma kwa sababu anajua Daudi akipokea habari za mtoto wake kufa,
Kandi Yowabu amutumye, Yowabu amutumye kubera ko niyumva umwana wiwe yapfuye,
lazima huyo mtu anayepeleka habari atakufa.
Yowabu yarazi yuko uwo muntu azoba ajanye iyo nkuru acapfa.
Twende haraka pasta, twende haraka, twende haraka, twende haraka. Twende haraka sasa. Kwa hiyo akatuma mtu ambaye si Muisraeli
Maze atuma utari Umwisirayeli
ili basi hata akiuawa hakuna shida.
kugira ngo niyapfa ntibigire ico bitwara.
Lakini kuna Muisraeli mmoja alikuwa na umbea, anawashwa, mdomo unawasha, anataka kupeleka habari.
Ariko rero hari uwundi Mwisirayeli yama afise umunwa muremure ashaka kujana amakuru.
Anamwambia Yoabu, huyu hajui shortcut, huyu ni mgeni, mimi najua shortcut za kufika.
Maze abwira Yowabu ati uyu ntazi inzira ngufi, jewe ndazi, numa jewe ntwara ayo makuru.
Nitume mimi nipeleke hii habari Yoabu. Yoabu akamwambia utapeleka siku nyingine, usipeleke leo.
Maze Yowabu amubwira ati tuzobitwara ikindi gihe, ntubitware uyu munsi.
Yule kijana ambaye si Mwisraeli akaanza kukimbia.
Ujya atari Umwisirayeli n'aba ari we atwara iyo nkuru.
Akiwa anaenda yule jamaa akabaki ana beg kwa Yoabu, bwana nitume mimi, huyu atachelewesha chelewesha, mimi nitaipeleka haraka.
Maze agiye wa wundi asigara aringinga Yowabu ati numa jewe yarabitebesha, jewe ndatwara iyo nkuru n'ingoga.
Yoabu akamwambia leo sio habari njema, usiipeleke wewe, wacha umbea, wacha umbea.
Yowabu aramubwira ati uyu munsi si amakuru meza, ntutware ayo makuru, reka kuguma, reka kwita imbere,
Reka kwiti mbere, acha mambo ya umbea umbea.
reka kwita imbere, reka kwita imbere.
Akamwambia bwana nitume mimi.
Maze aramubwira ati ntuma jewe.
Yoabu akamwambia unataka kwenda?
Yowabu aramubwira ati urashaka kugenda, genda.
Nenda. Na kweli japo alikuwa wa mwisho kuondoka,
Kandi nivyo, naho yabaye uwa nyuma kugenda kuvaho, niwe yabaye uwa mbere gushika.
alikuwa wa kwanza kufika. Kama ambavyo habari za umbea zinavyowahi kufika.
Nk'uko amakuru y'amazimwe yihuta,
Anapofika kwa Daudi, Daudi anamwambia niambie habari za vita.
maze ageze imbere ya Dawidi aramubwira ati mbwira amakuru y'intambara.
Jamaa hata hajui anaenda kusema nini.
Uwo nawe ntiyarazi ibyo agiye kuvuga.
Akasema tulisikia kitu kikubwa kinalia puu.
Wumvise ikintu kinini kivuga ngo pu.
Daudi akasema cha kijuju, toka.
Dawidi aravuga ati huna akili imbere.
Hamna kitu unasema. Naona Ahimaazi anakuja.
Ahimasi nawe abaraje.
Ahimaazi anapofika na bao.
Ahimasi igihe yashika yaciye yunama imbere y'umwami, maze ati uragahoraho umwami.
Uishi milele mfalme. Anamwambia bwana wewe vita.
Maze aramubwira ati wewe intambara.
Vita. Anaambia mzee usiwe na shida.
Maze aramubwira ati ntugire ikibazo mutama, twanesheje intambara, twanesheje intambara.
Tumeshinda vita. Tumeshinda vita. Na mfalme hajali hata kuhusu kushinda.
Umwami ntiyarabyitaye ivyo byo kuvuga ngo banesheje, kubera yuko yariko agwana n'umwana wiwe.
Maana anapambana na mtoto wake. Anauliza na yule mwanangu Absalom.
Maze arabaza ati wa mwana wanje Abusalomu.
Akamwambia mfalme, na Mungu awatende adui zako wote
Maze aramubwira ati mwami, Imana igirire abansi bawe bose
kama alivyomtenda Absalom.
nk'uko yagiriye Abusalomu.
Kuna namna ya kupeleka habari mbaya kwa mfalme.
Hari uburyo bwo kujana amakuru mabi ku mwami.
Daudi aliposikia hiyo akajua mtoto amekufa.
Dawidi igihe yumva ivyo yaciye amenya yuko umwana yapfuye.
Daudi akaanza kulia.
Dawidi aca atangura kurira, ararira, ararira.
Akalia. Akalia. Biblia inasema akapaza sauti.
Bibiliya ivuga ngo akoma induru, araririra Abusalomu.
Akalia Absalom. Oh, Absalom.
Oh, Absalomu, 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 Absalomu,
Absalom. Absalom. Absalom, my son. Absalom, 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 Absalom. Ni bora ningekufa mimi Absalom.
Absalomu,
Ni bora ningekufa mimi Absalom.
Absalomu, Absalomu, mwana wanje yapfuye, naho urira byarangiye.
Hata ukilia imeenda. Mtu mmoja anakula kwa upanga,
Umwe agahugwa n'inkota,
mwingine anakufa kwa upanga.
n'uwundi inkota ikamugahura.
Kama ambavyo damu ya Uria imemwagika, ndio ambavyo damu ya Absalom imemwagika.
Nk'uko amaraso ya Uriya yamenetse, niko n'amaraso ya Abusalomu yamenetse.
Daudi akalia, akalia.
Maze Dawidi ararira, ararira.
Muda umeisha.
Umwanya waheze.
Sasa si niwapatie masomo matatu niwaache mwende.
None reka ndabahe amasomo atatu hama ndabareke mugende.
Mnakubali niwape masomo matatu niwaache mwende?
Mbega muremeye ko nobaha amasomo atatu hama ndabareke mugende?
Is that okay?
Mbega nivyo?
Namba 1.
Isomo rya mbere,
Dhambi ya uzinzi
icaha c'ubusambanyi
inavunja mahusiano
conona imigenderanire
na inaamsha moyo wa kisasi.
Maze kikavyura umutima wo kwihora.
Acha katika jina la Yesu.
Heba mu izina rya Yesu.
Kuna watu mnaheshimiana nao,
Hariho abantu mwubahana,
ukiingia kwenye dhambi hii
niwinjira muri ico cyaha
mahusiano yataharibika.
imigenderanire izokononekara.
Acha, acha, acha.
Reka, ka
Kama ambavyo mahusiano ya Ahithofeli na Daudi yalivunjika,
nk'uko imigenderanire ya Ahitofeli na Dawidi yononekaye,
kama ambavyo heshima ya Ahithofeli na Daudi ilipotea,
nk'uko icyubahiro cya Dawidi na Ahitofeli cyanonekaye,
ndivyo dhambi ya uzinzi itakavyovunja mahusiano yako.
niko icyaha cy'ubusambanyi kizokonona imigenderanire yawe, kironona imigenderanire, maze kigahagurutsa agatima ko kwihora.
Inavunja mahusiano, inaamsha moyo wa kisasi. Acha katika jina la Yesu.
Heba mu izina rya Yesu.
Acha, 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 acha.
Heba, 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 heba.
Kaa mbali.
Bakure y'icyo cyaha.
Watu mnaoheshimiana nao utawapoteza.
Abantu mwubahana uzobatakaza, abantu ukunda uzobatakaza.
Watu unaowapenda utawapoteza. Acha dhambi hii, kwa sababu inavunja mahusiano na inaamsha moyo wa kisasi.
Heba icyo cyaha kubera yuko conona imigenderanire, maze kigahagurutsa agatima ko kwihora.
Namba 2, dhambi ya uzinzi inakunyima ujasiri wa kuikemea
Icya kabiri, icyaha cy'ubusambanyi kigutwara ubushizi bw'amanga bwo gucaha icyo cyaha igihe cyadutse mu rugo rwawe.
inapotokea nyumbani mwako. Narudia tena, dhambi ya uzinzi inakunyima ujasiri wa kuikemea.
Ndasubiramwo, icyaha cy'ubusambanyi kikwaka ubushizi bw'amanga bwo kuba wokangira.
Daudi pamoja na nguvu zake zote, Daudi pamoja na uhodari wake wote, Daudi pamoja na vita zote alizozishinda.
Dawidi n'ubushobozi bwiwe bwose, Dawidi n'ubutwari bwiwe bwose, Dawidi n'intambara zose yanesheje.
Unajua ya kwamba Daudi alikufa bila kusema neno lolote
Urazi yuko Dawidi yapfuye inyuma atavuze ijambo na rimwe,
kuhusu Amnoni kumbaka Tamari,
atavuze ijambo na rimwe ku byerekeye Amunoni gufata ku nguvu Tamari, kubera yuko nawe ubwiwe yamota ico cyaha.
kwa sababu yeye mwenyewe ananuka dhambi hiyo. Yeye mwenyewe dhambi hiyo inamsuta.
Yamota ico cyaha.
Wapendwa, dhambi ya uzinzi inakunyima ujasiri wa kuikemea inapotokea nyumbani mwako.
Bakundwa, icyaha cy'ubusambanyi kikwaka ubushizi bw'amanga bwo gukangira ico cyaha igihe cyadutse mu rugo rwawe.
Acha katika jina la Yesu, ili tuokoe taifa la kesho.
Reka ico cyaha mu izina rya Yesu, kugira ngo turokore igihugu cyejo.
Ni lazima tuiache dhambi hii ili tuwaonye watoto wetu.
Ni ngombwa duhebe iki cyaha kugira ngo tuburire abana bacu.
Ni lazima tuiache dhambi hii ili tuwakemee watoto wetu.
Ni ngombwa duhebe iki cyaha kugira ngo tubakangire.
Ni lazima tuiache dhambi hii.
Ni ngombwa duhebe iki cyaha.
Lakini ukiingia kwenye hii dhambi, hata watoto wako wanapoifanya, huna ujasiri wa kusema lolote, huna ujasiri ya kukemea, huna ujasiri wa kutoa sauti, maana wewe mwenyewe unanuka dhambi hii.
Ariko niwinjira muri iki cyaha, n'abana bawe nibagikora, ntabwo uzogira ubushizi bw'amanga bwo kuvuga ikintu na kimwe. Ntuzogira ubushizi bw'amanga bwo gukangira, ntuzogira ubushizi bw'amanga bwo kugira icyo uvuze, kubera yuko nawe uzoba ubimotako.
Kwa nini mnadhani uzinzi umeshamiri katika kizazi chetu?
Mbega ni kubera iki mwibaza ko ubusambanyi bwagwiriye muri iki gihe cyacu?
Ni kwa sababu wazee wetu wananuka hii dhambi,
Ni kubera yuko ba data na ba sokuru bamota iki cyaha, nta na kimwe buvuga kuri ibi.
hawawezi kusema neno lolote. Kwa nini mnadhani wazee wa kanisa hawahubiri dhambi hii?
Mbega ni kubera iki mwiyumvira yuko abakuru b'ishengero batigisha kuri iki cyaha?
Ni kwa sababu na wao pia wananuka dhambi hii.
Ni kubera yuko nabo nyene ubwabo bamota ico cyaha c'ubusambanyi.
Akija na scripture reading inasema usizini,
Aje afise igisomwa kivuga ngo ntugasambane,
wanasema nani anaongea hii habari?
baca bavuga bati mbega ninde ariko aravuga ibi bintu?
Nani anataka kuhubiri habari za uzinzi?
Abizera baca bavuga bati mbega ninde agomba abwiriza ibyo bintu?
Mzee fulani atupishe hapa.
Ngo ni umukuru w'ishengero runaka. Nave imbere yacu,
Tunakosa ujasiri. Kwa nini mnadhani wachungaji hatuhubiri dhambi hii?
turabuze ubushizi bw'amanga. Kubera iki mwiyumvira yuko abapasitori tutigisha kuri iki cyaha?
Ni kwa sababu sisi wenyewe tunainuka dhambi hii.
Ni kubera yuko na twebwe ubwacu tunuka iki cyaha.
Na kwa hiyo inapotokea
Kandi rero igihe gishitse ntidushobora kuvuga na kimwe kuri ibi, tuca tunuma.
hatuwezi kusema lolote, tunakaa kimya. Nikiwa niko kwenye makambi huko Tanzania,
Igihe nari mu bikorane bikuru muri Tanzania,
siku moja ya Jumatano baada ya ubiri,
umunsi umwe mercredi inyuma y'icigwa,
mama mmoja alikuja akakamata koti langu.
umudamu umwe yaciye aza afata ikoti yanjye.
Ndio maana nikihubiri siku hizi ninavua koti ili msinishike koti langu.
Nico gituma ubu mbwiriza nambaye ikoti kugira ngo ntimurifate.
Mama alikamata koti, pastor.
Maze uwo mugore afata ikoti pastor,
Akasema, pastor, leo sikuachi mpaka tumezungumza.
maze avuga ngo uyu munsi sindakurekura muvyeyi, nako pastor,
Pastor, nikamwambia mama, Si tusubiri basi nile lunch tuongee.
Maze ndamubwira ngo ntiworindira nkarya ibyo kurya bya saa sita maze
Akasema hapana. Nimekuwa najaribu kupata nafasi kambi zima na naona linaenda kuisha.
Maze nariko ndaraba akanya kandi ikoraniro ryose ryari rigombe rihere.
Sasa leo nimekukamata.
Rero uyu munsi nagucakiye, ntabwo ndi bukurekure gushika tuganiye.
Sikuachi mpaka tumezungumza. Wakaja pastors na elders kumwambia mama, siwache hata pastor basi hata afute jasho kidogo.
Maze haza abapasitori n'abakuru b'ishengero, maze babwira uwo mugore ati ntiworeka pasitori akihanagura basi n'icyuya.
Akasema kaye ndabyanse, sikuachi mpaka tuongee.
Maze aravuga ati nakata, aravuga ati sindakurekura mpaka tuganiye.
Nikawaambia wazee, wacha nimsikilize.
Maze ndababwira ati nimureke ndamwumvirize.
Tumeingia ofisini, nikaona anafanya hivi mkono,
Maze twinjira mu biro, maze aca atangura kugira uku kuboko,
nikaona mwanaume na kijana wanakuja,
maze nca mbona umugabo hamwe n'umusore baraje, baca binjira mu biro bya pastor.
wakaingia kwa ofisi ya mchungaji. Mama akasema huyu ni mume wangu
Maze uwo mugore aca avuga ati uyu ni umugabo wanje, uyu nawe ni umusore wanje, uyu muhungu wacu yatunaniye.
na huyu ni kijana wangu. Pastor, huyu kijana ametushinda. Nikamwambia basi tuombe.
Maze ndamubwira ati dusenga, turasenga.
Tukaomba. Akasema pastor, huyu ametushinda.
Maze aravuga ati pastor uyu yatunaniye,
Anafanya mambo ya ajabu.
akora ibintu byakumiza, mambo ya ajabu.
Vitu vya kuumiza chana. Yaani anatuumiza.
Ai, aratubabaje cyane.
Hapa unapomuona ameshafukuzwa shule 8.
Aho umubona yirukanywe ku mashuri 8.
Yaani anaenda anafanya mambo ya ajabu, wanafukuza.
Ni kuvuga aho agiye hose akora ibintu byakumiza bakamwirukana.
Hapa unapomuona hatuwezi kuacha pesa ndani.
Aho umubona ntabwo dushobora no gusiga amahera mu nzu.
Hapa unapomuona simu ikizubaazubaa anapita nayo.
Aho umubona usamaye ku gatelefone aca agahitana.
Hapa unapomuona ni mlevi.
Aho umubona ni imboregwa.
Mama akasema, mama akasema, mama akasema, mama akasema almost 40 minutes.
Maze uwo mugore aravuga, uwo mugore aravuga, uwo mugore aravuga, maze avuga hafi iminota 40.
Nikamtazama kijana,
Nitegereza uwo musore,
nikamuuliza wanayoyasema ni ya kweli? Maana kwa kweli yanayoongewa ni mambo ya shetani.
ni kuvuga ni ukuri byariko bivugwa byari bya Satani.
Kijana akainua macho namna hii,
Maze ndamubaza ati ibyo nibyo bavuga ko?
akainua macho namna hii, akasema pastor, yote ni kweli.
Maze yunamura amaso gutya, maze aravuga ati yego pastor. Avuga ngo byose ni ukuri.
Akainamisha kichwa.
Yongera arunama,
Mzee ndio akaingia hasira.
maze aca arashavura.
Ndakumena.
Nitakupiga, nitakupasua.
Nitakupasua. Yaani unaleta dharau mpaka kwa pastor.
Maze atangura kumubwira ati mbega urazana agasuzuguro no kuri pastor.
Na unajua wazee huwa hawasemi sana kwenye haya mambo.
Murazi yuko abatama batakunda kuvuga kuri ibyo.
Akasema pastor, mimi nimefanya yote niyawezayo,
Maze aravuga ati pastor nakoze ibyo nshoboye byose, narananiwe, narakubise, narasenze, byarananiranye.
yamenishinda. Nimepiga, nimeomba, vimeshindikana. Mimi huyu naenda kumdisown huyu.
Uyu ungomba kumuca,
Kumdisown asiwe mwanangu.
Kumuca ntabe umwana wanjye.
Mama akakumbusha.
Maze mama wiwe aca aravuga yibutse
Si unakumbuka hata amempa mimba binti wa fulani
ati mbega ntiwibuka ko aheruka no gutera inda umukobwa w'abandi,
na ameiba pale kwenye duka la fulani.
kandi ko aheruka kwiba kuri botike y'abantu.
Mama akaanza tena,
Maze umubyeyi umugore aratangura kandi, maze ati nanjye ndashonje.
na mimi njaa inaniuma. Mama akaendelea.
Umubyeyi arabandanya hafi iminota 20.
Almost 20 minutes later, na mzee mama akiongelea, mzee naye anachombeza, pastor, kwa kweli tumechoka.
Maze umugore avuze, umugabo nawe akaca avuga ati koko pastor turarusha.
Nikamuuliza kijana, kama yote haya ni ya kweli, kwa nini unayafanya haya?
Maze mbaza uwo musore, nambi ibi bintu byose ari iby'ukuri, kubera iki ibi bintu bikora?
Kijana akaona hawa wajinga, ngoja niwachomolee betri hawa.
Maze uwo musore acavuga ati aba reka ndabavire hasi, reka ndabavire hasi, reka nugariye inama n'ingoga.
Ngoja niwachomolee betri hapa. Ngoja nifunge kikao haraka. Akainua macho hivi akasema, mchungaji, baba anatembea na mwimba kwaya kwenye kwaya ya kanisa anaitwa Joyce.
Maze arunamura amaso, maze arambwira ati pastor, data agendana n'umuririmbyi w'umukobwa mu ikorari yitwa Joyce,
Na hapa niko na picha zao.
kandi aha mfise amafoto yabo,
Niko na picha za baba na Joyce.
ndafise amafoto ya papa ari kumwe na Joyce, kandi bakarungikanira amafoto bari gusa.
Wanatumiana picha za uchi. Niliyakuta kwenye simu ya baba nikajitumia.
Maze ndayasanga mu telefone ya papa ndayirungikira, kandi ndafise Ama message y'uyu papa.
Na nina message za baba huyu. ya huyu baba akimshukuru Joyce namna anavyofanya mambo vizuri kuliko huyu mama.
Maze ama message avuga yuko papa yashimira Joyce ko akora ibintu neza gusumba mawe.
Mama akaanguka chini.
Maze uwo mumama yitembagaza hasi, maze avuga ati: "Isi niyuguruka, wasiwe niwuguruka umire."
Akalia, dunia funguka unimeze dunia. Dunia funguka unimeze. Baba akasema, pasta, imetosha.
Maze uyo mugabo avuga ati: "Pastor, birahagije."
Wacha twende, huyu ni kijana wetu, tutaendelea tu kumsaidia pole pole.
Maze ati: "Reka tugende, tuzobandanya kumufasha, tuzobandanya kumufasha gake gake, wewe ubandanye umusengera gusa."
Ni kijana, tutamsaidia tu pole pole. Wewe uendelee tu kumuombea tu. Dhambi ya uzinzi inakunyima ujasiri wa kuisimamia nyumba yako.
Icyaha cy'ubusambanyi kikwaka ubushizi bw'amanga bwo guhagararira urugo rwawe,
Inakufanya unakuwa mtumwa nyumbani mwako.
kica kiguhindura umuja mu rugo rwawe.
Nimekuja kukwambia acha.
Naje kukubwira uhebe, hebe mu izina rya Yesu,
Acha katika jina la Yesu. Ili tusaidie kanisa la kesho, ili tusaidie taifa la kesho, ni lazima wazazi wa leo tutembee katika njia ya Bwana, na Mungu atupatie neema yake tuishinde dhambi hii.
kugira ngo dufashe ishengero ry'ejo, kugira ngo dufashe ishengero ry'ejo. Ni ngombwa ababyeyi b'uyu munsi tugendere mu nzira y'Uhoraho, maze Imana iduhe ubuntu bwayo kugira ngo dutsinde iki cyaha.
Vinginevyo hakuna tumaini kwa kanisa la kesho na kwa taifa la kesho.
Ibindi nta byizigiro bigira ku ishengero ry'ejo no ku gihugu cy'ejo.
Wanaonielewa waseme amina.
Abantahuye nibavuge bati amen.
Tumesema namba moja, inaamsha moyo wa kisasi
Icya mbere navuze, ico cyaha kica kibyura agatima ko kwihora, maze kikica n'imigenderanire.
na inavunja mahusiano. Namba mbili, inakunyima ujasiri
Cya kabiri, kikwaka ubushizi bw'amanga bwo gukangira ico cyaha igihe cadutse mu rugo iwawe.
wa kuikemea inapotokea nyumbani mwako. La tatu na la mwisho, dhambi ya uzinzi itaacha machozi kwenye macho yako.
Cya gatatu kandi cya nyuma, icyaha c'ubusambanyi kizogusigira amarira ku maso yawe.
Nataka nikuhakikishie, hii dhambi ni lazima itakuliza tu.
Ndagomba kugushingira intahe, iki cyaha ni ngombwa kizokuriza.
Samueli wa pili 13:36, usihangaike pastor.
Samweli wa kabiri 13 umurongo wa 36,
36 na 37 unakuta Daudi analia.
36 na 37, tuhasanga Dawidi ariko ararira.
Samueli wa pili 15:30
Samweli wa kabiri 15:30, Dawidi aba ariko ararira.
Daudi analia. Samueli wa pili 18:33
Samweli wa kabiri 18:33, Dawidi aba ariko ararira.
Daudi analia. Samueli wa pili 19 Daudi analia.
Samweli wa kabiri 19, Dawidi aba ariko ararira.
Daudi alianguka Samueli wa pili 11,
Dawidi yaguye muri Samweli wa kabiri 11, ariko 13 akarira, muri 15 akarira, muri 18 akarira, 19 ararira.
lakini 13 analia, 15 analia, 18 analia, 19 analia. Dhambi ya uzinzi itaacha machozi katika macho yako.
Icyaha cy'ubusambanyi kizogusigira amarira ku maso yawe.
Acha katika jina la Yesu.
Gihebe mu izina rya Yesu, gihebe.
Acha. Kwa nini furaha na raha ya dakika 40 lisali moja
Kubera iki ukinezererwa? Kubera iki ushobora kwitenga umunezero umara akanya isase, maze uwo munezero w'akanya isase ukagusigira amarira y'ubuzima bwawe bwose?
iache unalia maisha yako yote? Yaani kweli unachagua kufurahia kitu kwa dakika 20 na unalia maisha yako yote.
Ni kuvuga wewe uhitamwo kunezererwa ikintu iminota mike ukarira ubuzima bwawe bwose.
Hii dhambi, ukianguka kwenye hii dhambi, elders, lazima tu utalia.
Igihe uguye muri iki cyaha, niwagwa muri iki cyaha ni ngombwa uzorira,
Kama sio ukimwi utakaokuliza utalia.
uzorira.
Ndo ni ukimwi utakuliza.
Ni sida izokuriza,
Ukimwi ukikuacha mke wako atakukamata, atakukimbia.
namba isida izokureka umugore wawe azokuvako.
Tumeona wapendwa, tumeona wapendwa, matajiri wakubwa wamefilisika na kupoteza mali zote kwa sababu ya dhambi hii.
Twarabonye bakundwa, abatunzi bakomeye, abatunzi bakomeye barasa, abatunzi bakomeye barafutanye batakaza ubutunzi bwose kubw'iki cyaha.
Acha.
Heba.
Tumeona wafanyakazi wateule wa rais wanaondolewa kwenye nafasi zao kwa sababu ya dhambi hii, na machozi yanawatoka.
Twarabonye abakora ubuzi, abatoranijwe n'umwami, bakugwa mu bibanza byabo kubw'iki cyaha, kandi amarira aracabavamwo.
Tumeona wanafunzi mwaka wa kufanya mtihani wanaondolewa shuleni kwa sababu ya dhambi hii, na hata leo machozi yanawatoka.
Twarabonye abanyeshuri igihe cyo gukora ikibazo bakirukanwa ku ishuri kubw'iki cyaha, kandi n'uyu munsi baracyarira.
Tumeona mabinti warembo, mabinti warembo walioanguka kwenye dhambi hii, na mpaka sasa hawajaolewa na machozi yanawatoka.
Twarabonye abakobwa beza b'ibimonge, abakobwa beza baguye muri iki cyaha, kandi kugeza n'uyu munsi ntibararongorwa, kandi amarira
Tumeona wazee wa kanisa wakiondolewa ushirika na washiriki wanainua mikono na machozi yanawatoka.
Twarabonye abakuru b'ishengero baciwe mu ishengero, maze abizera bagakiriza, maze bakarira.
Dhambi hii itaacha machozi kwenye macho yako.
Iki cyaha kizogusigira amarira ku maso yawe.
Ninakuomba kwa jina la Yesu, acha.
Ndagusabye mu izina rya Yesu, hebe, heba, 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 kuko kizogusigira amarira.
Acha. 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 Itaacha machozi. Itaacha machozi kwenye macho yako.
Heba, kizogusigira amarira ku maso yawe.
Tumekaa kwenye vikao, pastor.
Twarabaye mu manama, pastor.
Tumekaa kwenye vikao, my pastor, ambavyo tunalazimika
Twarabaye mu manama, pastor. Mu manama aho twasabwa
kufuta watu kwenye uchungaji.
twafuta, twasabwa gukura abantu mu bupasitori, kubaka ivyete by'ubupasitori.
Mioyo ikiwa mizito, pastor.
Imitima yacu iremerewe,
Tunalia na wao wanalia.
turira nabo nyene bariko barira, abagore babo bariko bararira, abana bariko bararira,
Wake zao wanalia. Watoto wanalia. Na tumekaa executive committee
maze turi muri komite executive
na hatuna njia nyingine.
tudafise iyindi nzira,
Tunajaribu namna ya kutoka, tunashindwa.
turiko turaraba ingene twobitorera umuti ariko turananirwa.
Dhambi hii imefanya watu wanafutwa mpaka uchungaji.
Iki cyaha cyatumye n'abantu benshi birukanwa mu bupasitori,
Na mpaka leo ninavyoongea na nyie, machozi yanawatoka.
kandi gushika n'uyu munsi ndiko mvugana namwe baracarira, imiryango yabo irarira, abana babo bararira.
Familia zao zinalia. Watoto wao wanalia. Dhambi ya uzinzi itaacha machozi kwenye macho yako.
Icyaha cy'ubusambanyi kizogusigira amosozi ku maso.
Acha katika jina la Yesu.
Gihebe mu izina rya Yesu, gihebe, gihebe.
Acha, acha. Muombe Mungu akupatie neema ya kuishinda dhambi hii.
Usaba Imana ikugirire ubuntu, maze iguhe ubuntu bwo kunesha iki cyaha.
Nikusomee tu fungu la mwisho.
Kandi agusomere isomo rya nyuma.
Unajiuliza, pastor, kwa nini itaacha machozi? Kwa nini itaacha machozi?
Urabaza ati pastor, kubera iki kizonsigira amarira?
Kwa nini itaacha machozi?
Kubera iki kizonsigira amarira?
Kwa nini dhambi hii itaacha machozi, pastor?
Kubera iki iki cyaha kizonsiga ndiko ndarira, pastor?
Kwa nini, pastor?
Kubera iki?
Oh, pastor, open Wakorinto wa kwanza 6:18.
Mu Bikorinto ba mbere 6:18.
Ngoja nione kama ndio yenyewe. Ngoja nione kama ndio yenyewe. I want to be sure. Ngoja nione kama ndio yenyewe. Nilidhani nimeiandika. Nilidhani nimeiandika. Subiri pastor, tuone kama ndio yenyewe. Isiwe tumeikosea. Wakorinto wa kwanza 6:18.
Abikorinto ba mbere 6:18.
Biblia inasema ikimbieni zinaa.
Muhunge ubushakanyi.
Wanajabe, ikimbieni zinaa.
Bantu bo kwijabe, muhunge ubushakanyi.
Wanajabe, ikimbieni zinaa.
Bantu bo kwijabe, muhunge ubushakanyi.
Ninajua shetani anawajaribu, lakini ikimbieni zinaa.
Ndazi ko Satani abagerageza, ariko ni muhunge ubushakanyi.
Ikimbieni zinaa.
Ni muhunge ubushakanyi.
Kwa nini?
Kubera iki?
Kwa sababu kila dhambi aitendayo mwanadamu
Icyaha cyose umuntu akora
ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
si ic'umubiri, ariko uwushakana aba acumuye ku mubiri wiwe.
Kuna dhambi unazifanya zitaumiza watu wengine.
Hari ibyo uzokora bikababaza abandi, hariyo ibyo uzokora bikababaza,
Kuna dhambi unafanya zitaumiza jamii. Kuna dhambi unafanya zitaliumiza kanisa.
hari ibindi byo uzokora bikababaza ishengero, ariko ugiye mu bushakanyi ni ngombwa wewe urire,
Lakini unapoingia kwenye zinaa ni lazima utalia, kwa sababu dhambi hii unajifanyia wewe mwenyewe, unajiumiza wewe mwenyewe, uribabaza wewe nyene.
kubera yuko uri kuribabaza wewe nyene. Ni wewe nyene uri kuribabaza, wewe unajiumiza wewe mwenyewe.
Kimbia dhambi hii, itakuachia machozi.
Hunga iki cyaha kizogusiga uriko urarira, uzoraba abana bawe ati ushaka kubahanura, ariko kubera yuko bazobaza amakosa yawe uzonanirwa no kubahanura, kandi niwabanahanura
Utawatazama watoto wako na unatamani kuwashauri, lakini kwa sababu wanajua makosa yako unashindwa kuwashauri. Na hata ukiwashauri wanakwambia, baba, umesahau uliyoyafanya, na kinachobaki ni machozi.
maze bazoca bakwibutsa ati wibagiye ibyo wakoze, kandi kizoba gisigaye n'ukurira, ni kurira.
Ni machozi, ni machozi. Mungu akusaidie.
Imana ikugirire neza, igufashe.
Mungu akusaidie.
Imana igufashe, Imana ifashe kugira ngo tuneshe iki cyaha cy'ubusambanyi.
Mungu anisaidie. Tuishinde dhambi hii. Baba, ninashukuru umesema nasi pale ambapo hatujaelewa.
Data, ndashimye wavuganye natwe aho tutatahuye,
Roho wako Mtakatifu atusaidie tuelewe.
Mpwemu wawe yera adufashe.
Leo ninaomba kwa ajili ya mtu yoyote aliyeko hapa au aliyeko online
Uyu Uyu munsi ndasenze kubw'umuntu uwo ari we wese ari ngaha canke ariko aradukurikiranira ku buhinga ngurukanabumenyi
ambaye anateswa na uraibu wa dhambi ya uzinzi,
aseserejwe n'icaha c'ubusambanyi,
ambaye amekuwa addicted na dhambi ya uzinzi,
uwamaze kwizizigwa n'icaha c'ubusambanyi,
ambaye dhambi hii imeendelea kumwachia machozi.
Umuntu wese iki caha kibandanya kumuriza, Ndakwinginze uyu munsi umuhe intsinzi.
Ninaomba leo umpe ushindi. Naomba leo umweke huru.
Ndakwinginze uyu munsi umuhe kwidegemvya.
Ninaomba leo umtakase.
Ndakwinginze uyu munsi umweze.
Naomba leo umsaidie ili apate ushindi katika jina la Yesu tumeomba.
Ndakwinginze ngo uyu munsi umufashe kugira ngo agire intsinzi mu izina rya Yesu turasenze, amen.
Amen.